Alright. Barabara kabisa. Ni wana Transmission na Pictures Production wanakuletea wakishirikiana na wana Christ Entertainment Pictures Production. Waliweza ni kuhusika kukuandalia kwenye Horror Cinema, huku tunakuja kulianza picha letu design kama hii, ruti zikiwa ni za introduction ya cinema. Ala, mtazamaji, kama venye wa Afrika tuliweza para pabasi koloniziwa na nchi para pabasi za Uingereza. Ukoloni ni kitu na ambacho sasa huanga kinafanya watu waweze ni kuishi pale kwa taabu, waweze ni kuishi pale pabasi bila shaka kwa shida na matatizo. Watu walikuanga hata kukura munapanga laini kama watoto wadogo, na hata chakula hamukuanga munapatiwa chakula na ambacho sasa unaweza ukashiba, bali mlikuanga munapatiwa pale pabasi bila shaka ni chakula na ambacho kilikuanga ni kidogo, huku wakoloni wakiendelea kusosi kukura vizuri na maisha yao kuweza ni kuendelea vizuri. Hakika baada para pabasi ya ukoloni yenyewe watu waliweza ni kupigana vita dedri zaidi, watu walikuja kuweza ni kupigana vita na sasa zilikuwa ni dedri zaidi, ili kuweza para pabasi kuhakikisha kwamba nakiti nchi zao zimeweza kuwa na freedom na waweze para pabasi kuishi maisha mazuri. Goldstone title Horror Cinema. Hebu sasa tukuja kupata mambo imetulia namna gani shisha. Alright. Maridadi. Tukuja kupata hapa kuna jamaa fulani ambaye sasa anapelekwa mbio mbio. Kuna jamaa ambaye sasa anapelekwa mbio mbio star kama hii. Choko maneno. Jamaa anapelekwa mbio mbio na mwanapolisi fulani kwenye ukipenda pale pabasi Joshua. Joshua anakuja kuweza ni kumpeleka pale pabasi Jenson. Jamaa ambaye anakimbizwa jina lake ni Jenson. Naye Joshua alikuwa pale pabasi bila shaka ni mwanapolisi loloyai washalala. Asante sana Tina Mardani zaidi. Alikuja kaiza na kumuuliza Vavarai. Huh? Kijana, kwa nini unakuja kukimbia kimbia hapa? Unakuja kukimbiza gari kama mwenda wazimu? Na ukicheki utaona jamaa ako na chupa mingi zaidi za kamnyweso. Akaweza kuitisha kitambulisho. Akaweza para pabasi bila shaka ni kupatia na driving license na kadhalika. Alright. Lakini alikuja kuweza na kufahamishwa, wewe unaonekana ni mgeni. Na kwa huu mtaa ukiwa para pabasi bila shaka mtu mgeni, watu wa hii area huanga hataki para pabasi mtu mgeni. Nini na ambacho sasa kimekuleta hapa hizi? Kwanza hebu puliza hapa. Akaweza ni kupuliza. Na wakati na ambapo sasa Joshua aliweza ni kucheki akaona Jason ile kamnyeso amekunywa ni kamnyeso mtu anaweza akakunywa mwaka mzima. Yeye amekunywa yote once na anaendesha dinga. Okay.
Yeah.
Toka nje kidogo eh. Toka nje kichana, unasikia? Mimi ni polisi hapa, kazi yangu ni kuweza kutafuta maabusu kama nyinyi. Kuja hapa. Haya, jamaa amekunywa sana tena zaidi, yani ni mlevi chakari. Jamaa ameweza ni kuliwa vibaya zaidi. Hatimaye aliweza ni kukamatwa na utaona kwamba na keti para pa basi bila shaka jamaa hata hakuweza ni kuresist. Aliweza ni kuchukuliwa para pa basi na Joshua. Joshua akaweza ni kumweka para pa basi bila shaka kwa dinga star kama hiyo, na akaamua kumpeleka para pa basi bila shaka kwenye kituo cha wanapolisi, na kisha bagi lake na dokumenti zake para pa basi jamaa ziweze ni kuchukuliwa, na kisha mtu para pa basi wa kuweza ni kuvuta pale ukilipenda lile dinga akaweza ni kuitwa ili kisha na maana lile dinga liweze ni kupelekwa pale kwa police station. Shasha ni mtaa ambao sasa para pa basi haujagrow sana, yani ni pale ambapo sasa hakuna watu wengi zaidi. Alright. Ni pahali na ambapo sasa kila mwanakijiji anajua para pa basi mwanakijiji mwenzake, sio pahali kama vile Kibera. Kibera ni pahali na ambapo ni ngumu sana para pa basi ujue kila mtu mwenye anaishi ardhi hizo, lakini hapa watu para pa basi sio wengi. Lakini Joshua kuja kuweza ni kucheki bagi lake para pa basi kijana wetu Jason. Na mtazamaji, na kufahamisha mapema mapema, Jason jamaa ambaye ameweza ni kukamatwa ndiye jamaa aliyestar kwenye horror cinema. Ala. Sasa wakati alikuja kuweza ni kucheki akapata jamaa ako na bunduki, na apart from kuwa ako na bunduki akapata kwamba na kweti Jason yeye mwenyewe ni detective, ina maana yeye ni mwanapolisi, na alikuja kujiuliza sana tena zaidi, kwa nini awe ni mwanapolisi na ambaye sasa anakunywa kamnyeso design kama hii? Yaani anakunywa kamnyeso ambao sasa hata mtu wa kawaida, hata huyu Bote Jogu mwenye anapenda sana kukunywa kitu kama vile Muratina, Hawezi akakunywa pombe kama hiyo. Jamaa anakunywa sana. Alright. Wakati huo huo akaweza ni kupata mawasiliano. Kuna watu namba sasa wafanyikazi wamekuja kuleta kinyuliru. Wamekuja kupigana. Okay. Vitu gani na kuendelea hapa? Kwa nini mnakuja kuweza ni kupigana? Tunawezaje patiwa 500 na nipatia 200? Sasa ikabidi wote wakamatwe wapelekwe kwa lile police station. Jamaa yetu naye sasa kutokana na ile kamnyweso alikuwa amekunywa enyewe aliweza ni kulala na akaweza ni kudoza zaidi. Ni wakati anakuja kuweza ni kujisikia check maneno. Alright. Ni wakati na ambapo sasa nakuja kuja ni kujisikia, ina maana ni wakati na ambapo sasa nakuja kuweza ni kujipata kijana wetu Jenson. Ni jamaa star kwenye sinema na akaweza ni kucheka kwa hakika dinga lake limeweza ni kuletwa razoinzi. Asante sana Mardadi Ponzi kabisa. Sasa tuchomoke arazo hizo tukuja kumpata para pa basi, bila shaka ukipenda ni yule kijana kwa jina ukipenda Joshua. Joshua ako pale na Mia. Sasa kumbuka, wanapolisi kuna kila mwanapolisi kuna pahali anaripoti. Sasa huyu ni Mia, jina lake para pa basi ni Maureen, na Mia huwanga para pa basi, yeye sasa ndiye kiongozi kwa huu mtaa, yeye sasa ndiye kiongozi ya razo hizi.
Just shit going on with that, bro.
Alright. Sasa anakuja kuweza na kumfahamisha Baba Rai. Enyewe sasa hapa mambo imekuwa para pa basi, kazi inaendelea vizuri, lakini kuna maabushu nimeweza nikukamata.
There's
Kaweza kufahamishwa Baba Rai, usijali. Huh? Na kuwapiaga hii tauni tuweze kukaa para pa basi namna hii, tuweze kukaa para pa basi design kama hii, tuweze kuhakikisha kwamba na kitu tunawekea watu ulinzi, maisha iweze para pa basi kuwa ni matamu na kadhalika.
everywhere.
Huyu ni Mia. Alright.
Deal.
Asante sana Mardadi.
It's on our main, but it's complicated.
Wanakuja kuweza ni kubonga razo hizi, na unasikia kupara pa basi wakibonga, wanakuja kuweza ni kusema kwa wanaketi huu mtaa wa Goldstone, kitu na ambacho sasa kimekuwa kikiweza ni kufanya huu mtaa uweze ni kuanza kugrow, uweze para pa basi kuwa uko na watu na maendeleo yakaanza pale kupatikana hapa na pale. Ni kisha na maana kumekuwa para pa basi na uchimbaji wa madhahabu, yaani kuna kampani fulani ya razo hizi, kampani na ambalo sasa linajulikana kwa jina para pa basi
Physical.
Nice.
Good.
Also, you might want to know.
Fanasik.
Strange.
Hapa basi ama ukipenda kampani la uchimbaji para pa basi wa madini, yani kuweza na kuchimbua gold na kadhalika. Alright.
Black.
Sasa wanakuja kuweza na kubonga razo hizi, huku unaona huyu ni Mia. Mia ni Mia hau, yani ni Mia huyu para pa basi mwanadada ambaye anajulikana kwa jina para pa basi Mia Morina. Alikuanga para pa basi bila shaka yuko razo hizi, huku wanakuja kuweza na kubonga na Joshua akafahamishwa kwamba naketi sasa, hiyo ni keki nimekupatia, lakini umekuwa ukijaribu sana tena zaidi kuweza na kuchunguza chunguza lile kampani, kwa hivyo itabidi uachane nalo.
Enjoy.
Na huyu Mia ningetaka umcheki na umcheki vizuri sana tena zaidi. Unaona yule mama, ningetaka uweze na kumcheki na umcheki vizuri sana tena zaidi. Na kisha unaona huu ni mtaa ambao sasa pale basi hauna watu wengi, naye jamaa wetu ndio huyu jamaa aliyestari kwenye sinema shasha. Alright. Kijana wetu aliweza na kukuingilia razo hizi, na unaona amekunywa kamnyweso zaidi, kazi ni kutapika tu. Oi. Na ndio maana nawaambianga vijana, as long as wewe ni kijana mtazamaji, wachana na kamnyweso. Unaona? Kwa sababu pombe haitakusaidia na chochote. Sasa jamaa amekuwa para pa basi kila wakati ni kukunywa kamnyeso, uloloiyaye washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Imekuwa kila wakati jamaa ni kukunywa kamnyeso, lakini atachukua dinga lake stara kama hiyo na kisha kama kutamruka, manake yeye amekuja razo hizi, yeye ni detective ndio, lakini amekuja razo hizi kwa sababu para pa basi kuna uchunguzi na ambao sasa amekuja kuiza ni kuchunguza razo hizi. Alright. Asante sana tena maridadi zaidi. Na unasikia hapa kuna hili kampani na ambalo sasa
Weeks ago.
linaongoza na huyu jamaa kwa jina ukipenda Johnny. Na Johnny aliweza para pa basi kumuita Joshua. Juu watu ambao waliweza ni kukamatwa walikuwanga ni wafanyikazi wake kwa hili kampani. Unaona? Walikuwanga para pa basi ni wafanyikazi wa Fanasix Company, yani car company lake para pa basi Huyo gadhi shasha. Na aliweza ni kumuita para pa basi Joshua, Johnny shasha.
This point.
Akaweza ni kufahamisha Joshua, kulingana na venye na sasa tumekuwa tukifanya kazi, ni kama sasa tunahitaji para pa basi mashamba ya raia. Watu na ambao sasa wanaishi ardhi hizi, tunataka para tuweze ni kuchukua mashamba zao ili kisha na maana tuweze ni kuendeleza kazi ya uchimbaji wa madini. Na kwa hivyo akaweza ni kufahamisha kwamba naketi tunataka uweze ni kuhakikisha kwamba naketi hakutakuwa na tashwishi yoyote. Tunataka uweze na kuhakikisha hakutakuwa para pa basi na varagano yoyote, yani hakutakuwa para pa basi na shida yoyote wakati na ambao tutakuwa tukichukua para pa basi yale mashamba. Kwanza akapatiwa para pa basi kama nyweso. Huyu sasa ni Joshua anaelezewa na Johnny. Johnny ni huyu mwenye namba sasa unaona amevalia para pa basi shati ambalo liko na jina ya ile kampani, naye huyu ni Joshua.
But this one's major league, mate. We're talking a few hundred million dollars worth of gold, probably more.
Yeah, akamfahamisha kwamba na keti sasa ile kitu tunataka, nataka nikupatie hizi pesa, uweze ukakula mandazi, uweze ukakula ugali kubwa, lakini uachane na sisi tuendeleze biashara. Biashara na ambazo sasa unasikia kwa mwanakiti ni biashara za kuhakikisha kwa mwanakiti wanakuja kufinyiria raia. Just imagine uko na shamba lako. Just imagine unakuwa para pa basi wewe kazi yako ni kulima, kuweza para pa basi ni kuishi na familia yako bila para pa basi kuulizwa na mtu. Lakini sasa Johnny anataka achukue zile makampani, anataka aweze na kuchukua zile makampani ili kisha na maana, yani mashamba, ili aweze na kuzitumia katika kampani lake.
Yeah, too.
Na unaona kwamba na keti lile kampani it's a private property, yani ni pahali ambapo sasa hakuna mtu wa kawaida ambaye anaruhusiwa kuweza ni kuingia kwa upande wa nani. Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi. Naye sasa kijana wetu aliweza na kukuingilia na ameanza na kuchunguza juu chenye kimemleta Razoinzi ni kisha na maana kuna kamazi na ambako yaaminika kwamba na kiti kalikuwa kamekuja Razoinzi kama tourist, lakini kakatokomea hakajawahi weza ni kuonekana tena, na kwa hivyo amekuja kuweza ni kumwangalia yule manzi. Unaona, amekuja kuweza ni kumcheki yule manzi kwa jina ukipenda para pa basi Zanga. Haya, anakuja kapata para pa basi Mariana para pa basi bila shaka ni haka kamanzi, na ni kamanzi na ambako sasa ni kabinti kaka mzee fulani kwa jina ukipenda para pa basi Franklin. Franklin ni yule mzee ambaye sasa unaona para pa basi ameweza ni kuketi roti kando. Huyo sasa ni babake huyu manzi. Sasa alikuja kumuuliza Vavarai, ushaweza ni kumwona huyu manzi? Kumbuka kibarua chake chenye kimemleta Razuizi ni kutafuta nini? Ni kutafuta para pa basi namna na ambayo sasa ataweza ni kupata kare kamanzi shisha.
Under that first tree.
Alright.
Town.
Sasa aliweza ni kumfahamisha kwamba nakiti mimi enyewe para pa basi mara ya mwisho kumuona yule manzi niliweza kumuona para pa basi sehemu fulani wa fulani akiwa para pa basi ametulia, lakini tangu hiyo siku na hii sasa wanaongelea miezi 6 iliyoweza ni kupita, hii wanaongelea para pa basi bila shaka miezi 6 na ambayo iliweza ni kupita sasa. Akaweza na kufahamisha kwamba naketi tangu huo wakati mimi sijaweza na kumcheki na kumwangalia para pa basi yule manzi tena, sijaweza ni kumuona manzi na macho yangu tena, na sijawahi weza ni kumsikia tena. Hiyo ilikuwa ni wakati wangu na mara yangu ya mwisho hakika kuweza ni kubonga na yule manzi. Alright. Sasa jamaa alikuja kwa kale kamti pahali ambapo sasa aliweza na kufahamisha yule manzi aliweza na kuonekana mara ya mwisho. Alikuja kuweza na kucheki. Huko anashindwa sasa mundu karigi. Mtu kwani ni shindano ati atapotea. Lile jambo linamshtua sana tena zaidi. Unaona? Lile jambo linakuta kuweza ni kumshtua sana sana tena zaidi. Aliweza na kupata para pa basi earrings. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba na kiti yule manzi ni kweli alikuanga para pa basi bila shaka yuko Arzuizi. Aliweza ni kupata ile bidhaa na akajua kwamba na kiti ni hakika yule manzi lazima alikuanga Arzuizi, lakini anashindwa manzi alienda wapi? Unaona? Anashindwa sana tena zaidi. Manzi anaweza kuwa alienda wapi? Na kwa hivyo hiyo ndio kazi yake, hicho ndicho kibarua chake, kumtafuta yule manzi.
Yeye ni mgeni, licha kwamba naketi ni mwanapolisi, yeye ni mgeni. Sasa aliweza na kukuingilia para pa basi bila shaka arzinzi. Olala yai. Na akapata kwamba naketi hapa ni a private property ya lile kampani sasa. Kampani lake Johnny. Kampani nambaro sasa linaongozwa na Johnny. Kaweza ni kucheki akaona haisuru. Haya, naye sasa pale Johnny mwenyewe ndio huyu. Aliweza na kudunga mawasiliano na akaweza para pa basi ni kufahamishwa kwa mwanaketi lazima atafute pale shamba zingine za kuweza ni kufanya mining. Kisha sasa shughuli na ambazo sasa wanga wanakuja kuweza ni kuendeleza, wanakuja wanaweka marand mine na kisha wanakuja kuweza ni kulipua para pa basi ardhi design kama hiyo sha. Wanariposta kama hiyo, wanariposta kama hiyo. Hii ni njia ya kuweza para pa basi kutafuta madini. Unaona? Hii ni njia ya kuweza na kutafuta madini. Huyo gadesha yeye ni mdozi wa lile kampani ambalo unasikia kwamba naketi lina deal na uchimbaji wa madhahabu. Unaona? Wanaweza para papasi ni kushughulika na uchimbaji wa madhahabu na kadhalika. Lakini kijana wetu Jenson aliamua kwamba naketi sasa atakuja kuweza ni kutafuta information. Na kumbe hapa kuna abobo, kuna kamazi fulani kanajulikana kwa jina Pinky. Aliweza ni kukuingilia sasa. Amekuja kumtafuta yule manzi. Cheka maneno. Manake anataka information aweze ni kujua. Yule manzi na ambaye sasa ni kwa jina Zang anaweza kuwa alienda wapi? Juu kibarua chake chenye kimemleta Razuinzi hakika ni kuweza kutafuta kare kamanzi. Unaona? Sasa alikuja kampata Zang. Huko Zang hapa basi, yani ukipenda Ann ama ukipenda Pinky, amekuja kutafuta stori zake pale pa Zang. Kwa huyu manzi kwa jina ukipenda Pinky, jina lake lingine ni Ann.
How long you been?
Alright. Alikuja kaweza kumuuliza Vavarai, sasa mtu kwani ni inzi? Lakini manzi akamwambia, wacha nikwambie, wasichana ambao wako in their early 20s hapa huanga ni hot cake. Hot cake? Akamwambia ndio, kwa sababu wale mamazi huanga wanachukuliwa wanaendwa na wao. Wale mamanzi huanga wanachukuliwa wanaendwa na wao, kitu na jambo na ambalo sasa ni mbaya zaidi. Unaona? Kitu na jambo na ambalo sasa ni mbaya zaidi, wanga wanachukuliwa wanaendwa na wao, jambo na ambalo sasa sio mzuri hata kidogo. Na kwa hivyo huyo manze kama unamtafuta, huenda alishachukuliwa kitambo, huenda alishaweza ni kuchukuliwa kitambo, na manzi akaweza na kumpatia para pa basi information kadha wa kadha kuhusu vijana sasa para pa basi huu mtaa unaporia na kadhalika.
Roads lead
Unaona, akaweza ni kupatia para pa basi information kadha wa kadha kuhusu vijana sasa huu mtaa unaporia na kadhalika, lakini manzi aliweza ni kumfahamisha ukweli kwamba na kweti kama huyo manzi miezi 6 bado hajapatikana, kuna uwezekano wabaya wameshaweza ni kumchukua wakaenda kumfanyisha kazi, kazi ambayo sasa ni kazi ya nini? Kwanza manzi akamwambia lazima unilipe. Nimeshakufahamisha pale kila kitu ambacho ulikuwa unataka, kwa hivyo mimi nataka pale unilipe. Unataka pesa ngapi? Hapana, mimi sitaki pesa, mimi nataka kioyoyo. Oh, mimi nataka kioyoyo, nimeshakupatia information, kwa hivyo sasa mimi nataka mokojero. Haya, mtu akasema aishuru sasa kumaneki, nitakunyima kwa nini? Halala yae. Haya, akampatia kilia mokojero. Imagine. Kampatia mokojero mzuri sana. Kisha jamaa yetu akaweza na kuchomoka Razuizu. Akaenda kulala sehemu ingine. Sasa usubuhi na mapema, hizi ndizo salamu tiki. Alienda akalala sehemu ingine kwa van, lakini asubuhi na mapema, aya ule ya. Sasa hizo ni salamu za asubuhi kwa huu mtaa sasa. Hizo ni salamu za asubuhi. Ule ya ye namogokira nigukire. Kuna monoe ambaye kwa razo inji. Wa jamaa akarudisha akasema, una nini njukirire? Hata mimi nimeshaamka. Wa kashindwa, kwani huku ni wapi? Hizo ni salamu, si ati walikuwa wanataka kumuua. Ah ah. Hiyo ni kumuamsha. Wa Sasa pale basi Joshua alikuingilia. Yule kadhe sasa. Aliweza niko kuingilia kamwambia madhuri.
Yeah.
Sasa ujue ukilala pale basi kwa hizi mavana, kuamshwa nayo lazima utaamshwa kila asubuhi. Especially jue ni mgeni. Alafu sasa jamaa yetu pale Jenson, kama sio kamunyweso ni fegi. Yaani yeye pale basi anatumia madawa pale basi vibaya zaidi. Anatumia kamunyweso vibaya sana tena zaidi, kuvuta mafegi na kadhalika.
No, you ain't.
Alright. Lakini Joshua aliweza kumfahamisha Jenson ile kitu namba sasa naweza pale basi ningekufahamisha ni kwamba nakiti tuweze ni kufanya aje uachane pale pa basi na hii maneno, uweze pale pa basi bila shaka ni kuweza ni kukaa zoezi, tuweze ni kwenda na wewe niweze ni kuhakikisha kwamba tutaweza pale pa basi ni kuwa pahali pazuri, pahali na ambapo sasa utakuja kuweza na kusumbuliwa, pahali na ambapo at least utakuwa bit safer, pahali na ambapo sasa utakuwa na amani juu ukiendelea kuporea zoezi, hizo ndizo salamu za asubuhi, na hizo ni live bullet, na hata wanaweza kakuua. Huko ni kurupio, huko ni kubaya. Kumbuka Joshua baada ya kumkamata jamaa yetu aliweza ni kujua jamaa ni mwanapolisi, kwa hivyo akaachana na yeye. Lakini alikuja kumfahamisha Baba Rais, urudi kwenu. Akamwambia sasa ninarudi na wadozi ndio wamenituma.
From the region commander.
Yeah, region commander ndiye amenipatia hichi kibarua.
You can give him
Ameweza kupatiwa kile kibarua cha kutafuta Karika Manzi na region commander. Juu yule manzi tangu aweze ni kukuja rasmi, wazazi wake wamekuwa wakiweza ni kuulizia mtoto wao yuko wapi. Na sasa ni kazi ya wanapolisi kuweza ni kutafuta para pa basi mtu aliyeweza ni kupotea na kuhakikisha kwamba manake amerudi kwa familia yake. Manake kazi ya wanapolisi, kazi ya serikali ni kuwekea watu ulinzi. Haya.
No.
Sasa jamaa akaweza ni kufahamisha Baba Rai, hapa basi utakufia kama lazima uendelee kuporea razuizi, itabidi tuweze ni kuchomoka na wewe, itabidi tuweze ni kuchomoka na wewe, nikupeleke sehemu ambayo sasa at least hautakuwa unasumbuliwa na mtu. Alright. Haya, hatimaye waliweza ni kukuingilia razuizi haka ndiko kajumba na ambako sasa atakuja kuweza ni kuporea. Sasa jamaa akashindwa, si mimi nilikuwa nafikiria utanileta nyumba ya mawe. Huh? Mimi nafikiria unanileta pahali marisasi haiwezi kapenya. Sasa hapa ni wapi? Akaambiwa hapa ndio para pa basi jumba ni la mabati, lakini hakuna mtu atakuja kuweza na kukusumbua. Alright.
It's a bit
Jamaa ako na mawazo. Kijana wetu para pa basi Jenson ako na mawazo vibaya sana tena zaidi.
Oh.
Na kama bado haujaweza ni kusubscribe at DJ Christ Movies, hakikisha umesubscribe. Hatuko mbali kufika 100,000 tuweze ni kupata mendo At least tuhakikishe kwamba naketi sasa channel yetu itakuwa para pa basi iko verified.
With the thing.
Hakikisha na subscribe in short. Sasa walikuja kuweza na kukura story huku jamaa akiweza na kufahamisha kwamba naketi kwa huu mtaa tunaporianga para star kama hii, na kwa huu mtaa ni pahali ambapo sasa para pa basi kazi ambayo huanga ni mingi zaidi ni uchimbaji wa madini.
Just So if you do want to go looking around, just be careful where you step.
Lakini akafahamishwa kwamba naketi sasa itabidi ujichunge juu pia apart from kwa naketi hapa tunakuanga tumetulia, ni kwamba kuna magaidi ambao hata mimi mwenyewe kama na polisi nimeshindwa para pa basi kuwamaliza. Sijawahi jua ni kwa nini, sijawahi jua ni nini ambacho sasa kinakuwa kingumu, inapatikana kwamba naketi ni ngumu kuweza kudili na wale watu, lakini ni kubaya, especially kwa ile kampani huko ukikaribia huenda hata kudidi ukakuja kudidi. Haya, aliendelea sasa kuchunguza kijana wetu Shusha Jenson. Kumbuka chenye kimemleta razuizi ni kutafuta manzi, huku anashindwa manzi anaweza kuwa ameenda wapi, unaona? Na kisha kapata hapa kuna restricted area, pahali na ambapo haufai para pa basi kuweza ni kuchomoka. Wakati anajiangalilia para pa basi miguu inakaa ya motina, akapata hapa kuna kadege fulani ambako kalikuja kuweza ni kupita cheki. Akaweza ni kuona kwamba naketi kuna ndege na ambalo sasa limepita razu hizo, na akaona venye linaelekea linaenda kutua. Kwa hivyo akajua wacha aweze ni kufuata, aweze ni kujua hilo ndege Ni nini na ambacho sasa limeweza ni kuleta, ama ni biashara gani zinaendelea pahali na ambapo sasa lile ndege limeweza ni kuelekea. Na unaona ameingia the restricted area, ameweza ni kuingia the restricted area, akaweza ni kupaka dinga para pa basi mbari kiasi stara kama hiyo, ili mgurumo wa lile dinga usije ukaweza na kusikiza kuweza na kusikika shisha. Akaweza kulipaka mbari stara kama hiyo, kisha mbio mbio narwa narwa fasta fasta aweza ni kupanda para pa basi kuweza ni kukweka kama mlima fulani na ambako sasa kakawa razuizi, kisha akaweza ni kukuchomokia para pa basi nao binoculars shisha, ili aweze ni kuona nini na ambacho kinaendelea. Na hapa ndipo aliweza ni kucheki na akaona kuna vana, kuna para pa basi vana fulani liliweza ni kukuingilia. Cheka maneno, upande wa ndani halina mtu yote. Kisha akaweza na kuchomoka para pa basi mdhe fulani, wakasalimiana stara kama hiyo, na kisha kuchomoka kwa kare kadege shasha. Hapa nataka ucheki na ucheki vizuri zaidi. Kuchomoka kwa lile ndege, kuna mamanzi ambao wameweza ni kuletwa. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, cheka maneno, kuna mamanzi namba sasa wameweza ni kuletwa razuizi, kuna mamanzi namba sasa wameweza ni kuletwa razuizi. Salala wala yayi, wale mamanzi wamekuja kufanya kitu gani? Tutakuja kujua mambo bado. Haya, jamaa akaweza kuchungulia na akaona, wacha sasa aseme ati anarudi kwa dinga lake. Alipata amegojewa mbaya mbovu. Wakati huo huo, security wa lile kampani walikuingilia, security wa lile kampani waliweza ni kukuingilia.
DNA slowly!
Unafanya nini ardhi hizi?
Put your hands on your fucking head!
Nani na sasa akakuruhusu kuingia? Jamaa akamwambia kwamba na KTC kwa na ubaya.
Mrs. Lau.
Huku sasa tukuja kusasa kupata sasa Mrs. Lao. Mrs. Lao aliweza ni kuwachukua wale mamanzi, na hapa sasa ndipo nataka uweze ni kucheki na ucheki vizuri zaidi. Huku akiomba kama na keti umeshindwa kunilipa, kuna kitu fulani umeshindwa kuweza kumlipa, wakaweza ni kufahamishwa sasa, whether mtakuwa wagonjwa, whether mtakuwa mmeweza ni kuchoka, lazima mtafanya kazi ili muweze kunilipa deni yenu yangu. Na kwa hivyo akachukua passport, unaona. Kisha kuna Mei. Mei ni huyu unaona pale pabasi kiria anakataa pale pabasi na passport, lakini nikufahamishe mapema, huyu mama anataka kufanyisha hawa mamanzi kazi ya ukahaba. Unaona, anataka wapeleke pale pabasi bila shaka kwa brothel, pahali na ambapo sasa watakuwa wakifanya kazi ya ukahaba. Hawa nao sasa walikuja kuweza na kuchunguza jamaa wetu na wakapata jamani mwanapolisi huku pale pabazioni alikuja kumwambia Bavara hii, tumeona wewe ni mwanapolisi, wewe sio wa area hii, lakini kama huku umeambiwa kampani la Fana 6 ambapo kuna restricted area, it's a private property na haufai kukaribia. Whether wewe ni mwanapolisi, whether wewe ni nani, haufai kukaribia. Usidhubutu tena, juu the moment tutapatana na wewe tena, mambo yako haitakuwa mazuri, mambo yako haitakuwa mazuri. Lakini jamaa yetu ameshaweza ni kuona, akaona kuna mamanzi namba sasa waliweza ni kuletwa ardhi hizo na wakabebwa na van, kumaanisha akaona kibarua cha kumpata yule manzi hakiko mbali zaidi. Unaona, kibarua cha kumpata yule manzi hakiko mbali zaidi. Huku alikuja kumuuliza Johnny, mbona sasa mnafanya kazi star kama hii? Unaona? Kwa nini sasa mnakuja kuweza na kufanya kazi design namba sasa naona mnakuja kuweza na kufanya hiyo ni mambo namba sasa para baba sio mzuri hata kidogo. Akaamba kwa mwenyekiti, hii ni kampani ya mining, nothing more. Na jamaa yetu anajua, aliona wasichana wadogo wakiweza ni kuletwa. Sasa akajiuliza, ndio hili ni kampani la kuweza kufanya mining, lakini wasichana wadogo kuletwa na ndege na kubebwa na van, hapo kuna kitu na ambacho sielewi. Hapo kuna kitu na ambacho sasa sielewi. Hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa jamaa wetu aliweza na kucheki na akafahamishwa kwamba na keti sasa, usijaribu para pa basi kushughulika na mambo yasiyokuwa yako.
Drive safe.
Kama ujipendi, endelea kutuchunguza.
Chukua bunduki lako, ondoka na uende. Haya, aliweza ni kuachiliwa. Kumbuka yeye ni mwanapolisi. Tuchomoke arazoizo tukuja kumpata para pa basi Joshua. Joshua sasa alikuja kumtembelea kijana wetu Jenson. Alikuja kumcheki. Hakika kijana wetu Jenson. Huku alikuja kuiza na kumfahamisha Babarai, yaani wewe kazi kama sio kukunywa kamunyweso, unavuta fegi. We? Kama hii ni ya jana. Akaimwaga stara kama hiyo, juu alicheki akaona huyu jamaa ile kukunywa na kunywa imezidi. Kamwambia Babarai utagonjeka. Huh? Lakini alikuja kumfahamisha Babarai, unataka kusema umeishi hapa kwa muda mrefu zaidi na haujawahi weza ni kuona mambo na ambayo sasa yamekuwa yakiendelea. Akamuuliza kwani ni nini na ambacho sasa kinaendelea? Akamwambia unajua kuhusu hili kampani. Joshua akamwambia kwamba naketi hili kampani lina deal tu na kuweza para pa basi bila shaka ni kufanya nini? Lina deal na uchimbaji wa madhahabu, hakuna kitu kingine. Jamaa wetu akamwambia, najua unaweza kosa kubonga, pengine huanga unapatiwa kitu kidogo, pengine huanga unapokea hongo, ili mambo na ambayo sasa nimejionea, mambo na ambayo sasa para pa basi ni mabaya zaidi, yaweze para pa basi kuwa yakija kuweza ni kuendelea na kadhalika. Alright. Lakini Joshua alikasirika juu alishindwa. Itakuwaje? Itakuwaje unakuja kuniambia ati kwamba naketi sasa ati mimi nachukuanga hongo? Kumbuka mimi na wewe mtazamaji tuliona jamaa wakati alipatiwa hongo ili aweze ni kukubali ati watu waweze ni kunyang'anywa mashamba, yeye alikataa na akasema hicho ni kitu na jambo na ambalo sasa yeye hawezi akakubali. Wakati John alijaribu kuja kumpata Joshua ili ampatie hongo, Joshua alikataa. Naye Jenson amekuja kumfahamisha Joshua ati yeye huanga anachukua hongo juu itakuwaje kwa huo muda wote hajawahi jua hata kuna mamaze na mahuanga wanakuja kuweza na kuletwa razinzi. Na alimfahamisha vizuri zaidi, lazima kuna mamaze na ambao wanalazimishwa kufanya kazi ya ukahaba. Unaona? Lazima kuna mamaze na ambao sasa wanafanyishwa kazi ya ukahaba razinzi. Na huenda hata yule maze ambaye sasa anatafuta yuko para pa basi bado akifanyishwa ile kazi. Kwa hiyo miezi 6 ambayo imeweza nikupita, huenda yule manze kwa jina kipenda para pa basi Zari anakuja kuiza para pa basi bila shaka ni kufanyishwa kazi ya ukahaba. Kwa nini wewe ni mwanapolisi umeishi hapa muda mrefu zaidi? Unajaribu kusema nini? Sasa Joshua alikasirika. Juu anashindwa, utakujaje kuniambia tena nachukua hongo? Na juzi tu nimetoka kukataa hongo ya pesa mingi zaidi. Na wewe unakuja kuniambia ati nimechukua hongo. Sasa jamaa alikasirika, akaamua kutamburuka sasa. Alright. Naye jamaa wetu sasa ameamua lazima kuja kuweza ni kuchunguza. Alikuja sasa kumpata mwenyekiti kwa hiki kijiji. Huyu mzee sasa ni mwenyekiti huyu Gathesha. Na pia huyu mzee nataka umcheki na umcheki vizuri zaidi. Jina lake ni Kai. Huyu mzee kwa jina ukipenda Kai, nataka umcheki na umcheki vizuri sana tena zaidi. Jina lake rasmi ni Kai.
Protocols out here.
Alright. Alikuja kuweza na kufahamisha para pa basi jamaa wetu. Nasikia kwamba kitu imekuja kuanza kuchunguza chunguza kuhusu watu waliopotea. Hapa sio pahali ati mtu anakuja anapotea. Ile kitu wange inaendelea la zoezi mining. So mambo ya kuja ati kuniambia ati mtu alipotea, mimi usikuje kuniuliza. Jamaa wetu akaweza ni kuchomoka. Anashindwa sana tena zaidi. Manzi kwa jina kipenda Zang anaweza kuwa na yuko wapi? Yuashindwa sana tena zaidi. Kara kamanzi kanaweza kuwa kako wapi? Sasa alikuja kupata para pa basi yule mea. Alikuja kumpata mea. Huko alikuja kumfahamisha mea, nataka unifahamishe
Sugar?
kana kwamba manzi fulani na ambaye sasa natafuta unaweza kuwa umemuona. Ha, hebu kwanza kunywa kahawa goma. Unakuja hapa kuuliza kitu gani? Kunywa kahawa goma. Kunywa kahawa. Haya. Jamaa kama kukunywa kahawa razinzi.
When it comes to
Olalayaye. Wasalala santa sana tina pabasi barashaka barabara kabisa.
We run a very tight ship, where even the smallest stones can cause
Huku jamaa alikuja kaiza na kufahamisha kwamba naketi. Ukiendelea para pa basi na mambo na ambayo sasa nasikia unafanya, Sijuzi umekamatwa kwa restricted area hii, pahali na ambapo hata sisi wanapolisi hatuendangi. Vavarai, jichunge sana, fikiria na ufikirie sana tena zaidi mambo na ambayo sasa unakuja kujihusisha nayo, otherwise utakufa.
So
Yule mwanapolisi akamficha, alimfahamisha kijana wetu Jason aweze ni kujichunga sana tena zaidi, manake para pa basi mambo huenda yakakuwa ni mabaya. Kisha akampatia keki na akamfahamisha, wewe ukuwe para pa basi na safari njema.
Toast.
Hii ni ishara ya kumwambia kwamba naketi aweze ni kuchomoka razoizi na aweze ni kwenda mbara kiisha, aweze ni kuchomoka razoizi na aweze ni kwenda mbali zaidi, pahali na ambapo sasa hataweza ni kuja ni kupatikana kwa namna yoyote ile.
Any.
Weleleyaye. Haya, jamaa alitamburuka, kijana wetu aliweza ni kuchomoka stara kama hiyo. Alright. Naye Joshua jamaa wetu, kumbuka, alimwambia huenda kuna mamanzi na ambao sasa wanafanyishwa kazi ya ukahaba. Kwa hivyo sasa Joshua alikuingilia. Check maneno. Joshua aliweza na kukuingilia na chenye kimemleta razuizi amekuja kuweza ni kuchunguza. Sasa amekuja sasa akiwa kama wanapolisi. Huyu mwenye aliheri para pawazi brother, yeye huanga ni besti yake, lakini leo hii alikuja akamwambia Vavarai, hapa sijakuja kama besti, leo hii nimekuja kama mwana polisi. Sijakuja razoenzi kama besti, sijakuja razoenzi kama kibesti, lakini leo hii nimekuja kama mwanapolisi. Juu kuna mambo na ambayo sasa nataka uweze kunijibu, kunayo maswara na ambayo sasa nataka uweze kunifahamisha.
As far as I know.
Akaweza kufahamisha, nataka uniitie mamanzi wote na ambao sasa wanafanya para pabasi kazi ya ukahaba razoenzi. Nataka para pabasi kubonga na wao, nataka kubonga na wao, kwa hivyo nataka uweze nikuwaita. Akaweza kuuliza kwa shua, nataka nikuitie.
No.
Akamwambia ndio, wewe ni besti yangu ndio, lakini leo hii nimekuja kama mwanapolisi, nataka nibonge na hao mamanzi juu nashuku kuna kitu kisicho cha kawaida ambacho kinaendelea Razuiji.
Excuse.
Kwa hivyo Mrs. Lao ambaye sasa ndiye aliweza ni kuwaleta wale mamanzi alikuingilia, nikashosho, lakini nikashosho ga saitani haka nikasaitani, mtazamaji, nikashosho ndio, lakini nikashosho na ambako sasa nikashosho ambako nikasaitani. Wale mamanzi waliletwa, lakini hawawezi wakabonga juu wameshafahamishwa. Wakijaribu kutumbutu, wajaribu kusema ati hapa wanafanyishwa kazi cha lazima, maisha itakuwa tambani na hata kuuawa huenda wakauawa. Kwa hivyo wale mamanzi ikiwemo Mei kila wakati anakuanga sasa anasema ni ngumia oi Mei, Mei mwenyewe ndio huyu. Sasa hawakubonga.
Okay.
Aliweza kuwauliza maswali ndio, lakini hawakuweza ni kubonga wale mamanzi, hawakuweza ni kubonga na kijana wetu, hawakuweza ni kubonga para pa basi hata kidogo. Kisha sasa Johnny akakuja kuweza ni kuambia wanakijiji kwamba na kwetu nataka para pa basi bila shaka achukue mashamba zao. Kwa hivyo chenye wanahitaji kufanya ni kutia sahihi. Unaona? Kai ambaye sasa alikuwa ni kiongozi kwa kile kijiji alikuwa ngarazo hizi, lakini kuna mdhe fulani ambaye sasa pale pa basi anaheshimiwa sana tena zaidi, huyu Chacha. Yeye kama hajaweza ni kubonga ama kutia sahihi, hakuna chochote kinaweza kikafanyika. Na sasa aliweza ni kusikia wakifahamishwa kwamba na kitu aweze ni kutia sahihi ati shamba zao ziweze kuchukuliwa na lile kampani la wana Ferguson, yani liweze ni kuchukuliwa na lile kampani lake Johnny. Sasa yule mzee wakati alisikia ati kwamba na kiti kampani lao liweze kuchukuliwa, na akaona ati mwenyekiti amesema pale pa basi hata saini, aliona hapana, alicheki akaona hapana, hawezi akakubali, hawezi akakubali. Yaani mwenyekiti Kai unachukua pale pa basi microphone ati uweze ni kuaddress wana kijiji, mimi nimeenda. Aliamua kutamburuka.
Jimmy! Jimmy!
Namna gani Jimmy? Jimmy aliamua kwamba na keti sasa tatamburuka. Jimmy Alicheki na akaona hawezi akakubali. Na Jimmy bila kutia sahihi, hakuna namna namba sasa para pa basi mashamba zao zitachukuliwa. Wakati huo huo, jamaa wetu para pa basi ni wakati na kuingilia. Kumbuka sasa Jimmy ni babake para pa basi Kare Kamanzi ni babake para pa basi manzi kujino kipenda para pa basi Ana Kamanzi, na ambako sasa jamaa wetu uliona kwa mwanaketi alikuja kuweza ni kukauliza na Kare Kamanzi kakaweza ni kufahamisha pale ambapo kaliweza ni kumuona Zang mara ya mwisho. Sasa alikuja akaweza na kufahamisha pale, kuja nikupatie lift. Na hapa ndipo pale ambapo sasa mzee alimfahamisha, mimi siwezi nikakubali, sitakubali kwa namna yoyote ile, niweze ni kujionea ati kwamba wanaketi sasa wanakijiji wanakuja kudhulumiwa tukikia na atia mugunda we. Na akamwambia sasa, ninakujua unakaa babako. Alikuja kumfahamisha jamaa wetu ati anakaa babake. Sasa jamaa wetu akashindwa, mimi mwenyewe sijui babangu, wewe unasema unajua babangu. Sikiza,
The Chinese men come. They said they all look for the gold stone. And they follow the same God. Money God.
Yeah, unakaa kama babako. Babako alikuwa ni mtu mzuri sana. Babako alikuwa ni mtu mzuri sana. Na akaweza nikufahamisha wakati na ambapo sasa pale pa basi kulikuwa na vita za ukoloni na nini, babako aliweza ni kutufahamisha kwamba na keti sasa alikuwa na mtoto wa kiume, lakini hatukuwa iweza ni kumuona yule mtoto. Na mimi nashuku huenda wale pale pa basi ni mtoto wake yule mzee. Babako alikuwa ni mtu wa heshima, mtu ambaye sasa aliweza ni kupenda mambo mazuri. Sasa jamaa anashindwa kaimuadhani. Sasa mimi sasa babangu na hata mimi mwenyewe sijaimuona na macho. Akaambiwa ndio, kwa sababu sasa mama yako wakati alienda alikuanga pale pa basi mjamzito wakati kulikuwa na vita, lakini mzee aliweza ni kutufahamisha kwamba na keti sasa alishajua bibi aliweza ni kujifungua kijana wa kiume, na huyo kijana niko sure ni wewe. Juu hata unafanana na babako sana. Shilingi note ligi. Unafanana sana pale papa zaidi na babako. Na kisha akamfahamisha nitakupeleka pale na ambapo sasa utaweza pale pa basi bila shaka ni kuweza ni kuona namna na ambapo sasa utajua ukweli pahali na ambapo yule manzi pale pa basi na alikuanga shasha. Alright. Aliamua kuja kuweza ni kumleta pale pa basi arazoinzi pahali na ambapo sasa wakati mmoja waliweza kuwa na babake kijana wetu. Sasa jamaa anashindwa gai mwadhani, mimi hata sijawahi ona babangu. Na kama wewe ni mtazamaji na hujawahi ona baba yako, jua wewe tu ni kama sasa kijana wetu Jenson, usikuwe na wasiwasi, sio wewe wa kwanza, hautakuwa wa mwisho. Alright, Mothe aliweza kumchukua huku akiimba para pa basi nyimbo za utamaduni. Sikiza Jimmy Shasha. Jimmy ni mudhena ambaye sasa anaheshimiwa sana tena zaidi, na ni mudhena ambaye sasa anakuwa na heshima huko anakuja kuweza kumwonyesha hapa basi mambo ya utamaduni, mambo na ambayo sasa waliweza para pa basi kwa kija kuweza na kufanya huku akiweza para pa basi bila shaka ni kuimba kawimbo, nyimbo na ambayo sasa walikuwa naimba wakati na ambapo sasa walikuwa wanakuja kuweza na kupigania uhuru na kadhalika. Huyu ni mzee wa Mau Mau. Asante sana maridadi. Hata hivyo, hebu tuweze ni kuchomoka razawizo tukuja kuweza para pa basi ni kupata mambo namna gani chucha. Joshua aliendelea kuchunguza na akaweza para pa basi ni kupata kwamba na kweti Johnny mwenye lile kampani na Mia ambaye sasa ni Maureen kumbe ni wapenzi, na ndio maana unaona sasa para pa basi Johnny amekuwa akiweza ni kufanikisha vitendo zake para pa basi mbovu mbovu arazoinzi. Na kwa hivyo sasa wanakuja kuweza ni kubonga huku Johnny akaweza ni kufahamisha sasa hatuwezi tukachukua mashamba za wanakijiji kama para pa basi Jimmy hajaweza ni kukubali na hajaweza ni kutia sahihi. Lakini mama akamwambia sio lazima atie sahihi, tunaweza tukahakikisha tumeweza ni kujua namna na ambao sasa ataweza ni kwenda kwega kwega, yani pahali na vinya na sasa ataweza ni kwenda Zayuni.
Tuweze ni kufikiria namna na ambao sasa yeye ataweza ni kuenda Sayuni. Tufikirie vizuri zaidi namna na ambao sasa atakuja kuweza ni kuenda Sayuni. Hicho ni jambo ambalo walikuja kuweza ni kubonga shasha.
Shit.
Ukarikuja kamwambia Johnny, usikuwe na wasiwasi my dear. Huh? Hatuwezi tukasumbuliwa na Jimmy. Mimi nitapanga namna yenye ataenda kwega kwega. Oi Jimmy. Na Jimmy hana habari. Ndio maana mtazamaji nakwambianga kikulacho sio lazima kikue nguoni mwako. Kikulacho ki karibu na wewe. Unaona? Kikulacho kiko karibu na wewe. Alright. Asante. Maridadi. Naye para pa basi Joshua baada ya kujua para pa basi ile maneno alikuja sasa para pa basi kwa Provel. Sasa amekuja akijifanya ati kama ni anataka kamanzi kamoja.
Hey, Josh.
Alikuja kampata para pa basi
Yeah, looks like it.
Kabuda manono ndio huyo. Kaweza kufahamisha Matayo namna gani? Sasa leo nimekuja kama para pa basi customer. Kwa hivyo nataka para pa basi kamanze kamoja. Nataka para pa basi kamanze kamoja. Nataka para pa basi kamanze na ambako ni kamanze kamoja kaweze ni kunipatia utamu. Unaona? Hicho ndicho kitu na jambo na ambalo sasa alikuja kuweza na kusema ati kwamba na keti sasa yeye na anataka razizi, lakini anataka kuweza na kuchunguza aweze na kujua itakuwaje, itiendaje na itakuwa namna gani. Anataka kuweza na kujua story kuhusu para pa basi kana kwamba hawa wamanzi wanalazimishwa. Kwa hivyo alimchagua mii aweze ni kuchunguza cheki.
Where you from?
A small town, a long way from here. You?
Alikuja kuweza ni kumuuliza, alikuja kuweza para pa basi bila shaka ni kubonga na yeye, alikuja kuweza para pa basi bila shaka ni kubonga na manzi.
Long way.
Huko kamuuliza manzi, mnalazimishwa kufanya hii kazi nini na ambacho sasa pale kinaendelea?
Long
Lakini manzi hawezi akabonga juu anajua akijaribu abonge itakuwa ni taabu. Ingawaje jamaa yetu alikuja kumfahamisha Pavarai, mimi nitakusaidia, mimi ni mwanapolisi.
Round here.
Lakini manzi alimwambia, how do I trust you? Nitakuamini namna gani? Huenda umetuma undercover ili kuja unichunguze, uone kana kwamba tunaweza tukabonga. Kwa hivyo mimi sikwambii chochote. Lakini jamaa alimwambia hapana, ningetaka sana tena zaidi nijue kana kwamba mnafanya hivi kwa hiari ama ni kulazimishwa. Unaona?
Didn't do
Jamaa yetu anataka kuweza ni kujua.
the way other folks did.
Huko akamwambia kama naketi, mimi hata sijakuja hapa, ndio nimelipa, lakini mimi si ati nataka mokojoro, hapana.
Didn't.
Nataka kujua ukweli. Lakini manzi anajua hata kimwambia huyu mwanapolisi, huende sasa hata huyu mwanapolisi akakuja kuweza na kuangamizwa na wale magaidi. Unaona? Huenda huyu mwanapolisi akakuja kuangamizwa na wale magaidi, na hicho ni kitu na jambo na ambalo sasa manzi hawezi akataka hata kidogo.
Clever girl.
What do you really want, Mr. Policeman?
Alikuja kumuuliza pana pa basi Pavarai, what do you really want? Akamwambia mimi sitaki mokojero.
Not to.
Mimi nataka para kujua nini na ambacho sasa kinaendelea. Mnafanya hii kazi kwa hiari ama mnalazimishwa?
And when you find the truth,
Na ukipata ukweli, what are you gonna do?
what will you do about it?
Utafanya nini kuhusu hilo jambo? Jamaa akamwambia nitajua vinyi na sasa nitakuja kuwasaidia. Manzi akamwambia hapana. Sitaki nihatarishe para pa basi maisha yako. Sitaki. Sitaki nihatarishe para pa basi bila shaka ni maisha yako. Na apart from kuhatarisha maisha yako, sitaki nihatarishe maisha yangu. Igawaje waliweza ni ku exchange number, jamaa akamwachia para pa basi nambari yake ya simu na kadhalika. Tukuje kulipata jitu jamaa aliyestara kwenye horror cinema shasha. Kijana wetu Jenson mwenyewe na ndio huyu Alikuja kuweza ni kutulia. Kumbuka alikuja ardhi kumtafuta manzi fulani ambaye aliweza pale kupotea. Alikuja kumtafuta manzi fulani ambaye aliweza ni kupotea, lakini alidungiwa mwashiriano, akafahamishwa vavara ye si wewe umekuwa ukitafuta pale pa basi manzi na ambaye sasa aliweza ni kupotea hii, tupatane pahali fulani wa fulani, tuweze ni kupatana pahali fulani wa fulani. Kuna mtu aliweza ni kumpigia simu, kuna mtu alimdungia mawasiliano na kisha akamfahamisha aweze ni kuelekea pahali fulani wa fulani ili akuje kupatiwa information fulani. Na kwa hivyo kijana wetu pale Jenson aliweza ni kukuingilia shasha. Alright, pahali tu aliweza ni kufahamishwa kuingilia, alikuja akasimama. Cheko maneno, asante sana maridadi. Aliweza na kusimama Aziz akashindwa, ai sasa mwenye aliniita hapa katari na mtu mwega kwani ako na gom? Mtu anakwambia mpatane hapa na hata hajafika. Ni ulimo, ni upusi. Haya, lakini pundi si pundi shusha alikaa para pa basi takriban dakika 5 4 hivi, akaona kuna dinga limekuingilia. Wakati lile dinga liliweza ni kukuingilia, likaweza ni kumwachia para pa basi barua fulani, likaweza ni kuangusha kitu hizo, na kisha likatamruka. Lile dinga lilifika likaangusha pale kitu fulani na hizo, na kisha likatamruka. Jamani, fasta fasta aweze ni kucha kuweza ni kucheki nini na ambacho sasa kimeangushwa. Unaona? Manake anataka kujua manzi yuko wapi. Na hapa sasa ndipo anakuja kustaajabu ya Musa kabla ya Firauni, juu aliweza ni kupata passport yake Zhang. Akajua ni kweli hakuwa amekosea, yule manzi lazima yuko ardhi hizi. Yule manzi bado pale pa basi yuko ardhi hizi, manake unaona kwamba na kiti passport ameweza ni kuipata, na kwa hivyo aliamua lazima atakuja kuweza pale pa basi bila shaka ni kuchunguza aweze ni kujua manzi na yuko wapi. Kidogo hivi kumbe Mothe alipatikana ati amejinyonga. Mothe shasha alipatikana ati ameweza ni kujinyonga, lakini jamaa yetu akakuja kuuliza mbona Mothe aweze kujinyonga? Ai, akamfahamisha Joshua, sidhani hii ni mauaji, sidhani huyu mtu ameweza ni kujinyonga, huenda ameweza ni kuuawa. Na ukumbuke para pa basi yule meya kwa jina Maureen wakiwa na John wakisema kwamba wanaketi watamuua para pa basi Jimmy, ili kisha na maana wao maisha yao ikuwe para pa basi ni rahisi, na waweze ni kuhakikisha kwamba wanaketi wanachukua mashamba za wale wanakijiji. Makosa makosa makubwa sana tena zaidi, makosa makosa makubwa sana tena zaidi. Waleleyai washalala Aisha mzee mwenyewe ndio huyo tayari ameshagudha ndole, yani ameweza ni kuiaga dunia Jimmy. Hata hivyo jamaa wetu naye sasa para pa basi aliweza ni kuamua kwa mwanoketi ataendelea sasa ni kuchunguza aweze ni kujua Zhang alienda wapi. Naye Mei alikuja akaweza na kupata kwa mwanaketi sasa wana security co walile kampani wana move move, na akaweza na kujua kwa mwanaketi sasa kuna mabaya na ambao sasa wanakuja kupangiwa, na Mei amekuwa akipanga namna na ambao sasa anaweza kuja kuwahepesha hadi wenzake waliweza ni kuletwa razuizi. Kazi ni wanaume na ambao sasa wanapita pita ardhi hizi, wanakuja wanachukua pale pa basi hao mamanzi na kisha wanapewa makujuro. Oi, makujuro. Na si ati juu wanataka. Hapana. Hati ati wanapatiwa makujuro ati juu wanataka. Ni kwa sababu wanalazimishwa. Sasa Mei alikuja akapatikana pale pa basi na Miss Lao. Akaweza ni kufahamishwa, nimekuwa nikikuangalia na nimekuwa nikiona ukiongea na wenzako. Najua taka uweze ni kujua kwamba naketi chenye na ambacho sasa umeweka kwa akili zako uondoe kabisa. Juu kama umepanga ati muweze para pa basi ni kuhepa, there is no way munaweza mkakuja kuchomoka ardhi hizi.
你再买。
Kama umekuwa ukipanga vijana wa sasa mnakuja kuweza kuchomoka, hakuna vijana wa sasa mtakuja kupatana hata na watu wenu.
Juu mimi nitahakikisha kwamba nakiti nakuja kuangamiza. Kwa hivyo usijaribu kucheza na mimi. Usije ukajaribu kucheza na mimi hata sekunde moja. Juu mimi hata kuwamaliza naweza nikawamaliza anytime. Mimi kuwamaliza naweza nikawamaliza anytime. Kwa hivyo haina hoja ufikiri ati kwamba naketi utaweza kuwaepesha wenzako. Hakuna pahali ambapo sasa hata unaweza ukabagain. Hakuna chochote na ambacho sasa kinaweza kikabadilisha the fact kwamba na kweti sasa nyinyi ni makahaba ambao mnanifanyia kazi, pesa ambayo mnapata mimi napewa, na mimi nakula para pa basi raha, naishi maisha mazuri. Huyu ni Mrs. Lau, ni gashosho gashosho na ambako sasa kangekuwa kanaishi pahali kama vile Murang'a kageitwa gashosho ngui. Unaona? Yani ni gashosho na ambako sasa pale pa basi ni kashetani fulani. Walele yaje washalala. Na kama huja subscribe at DJ Christ Movies, hakikisha umeweza na kusubscribe. Kama bado hujaweza na kusubscribe at DJ Christ Movies, hakikisha umeweza na kusubscribe at DJ Christ Movies ili mambo iko chonjo. Na sasa para pa basi Joshua alikuja kuendeleza sasa para pa basi bila shaka na uchunguzi huko, anataka kufanya para postmortem ya ule mwili wake pale pa basi Jimmy, lakini alikuja kafahamishwa sasa na Meya Maureen, haina hoja ushindi ati unatafuta pale pa basi kupiga pale mapicha. Unaona, hata babangu aliweza kukufa namna hii, alijinyonga. Sasa huyu ni mtu amejinyonga, amejikunia, amepogodha ndole. Sasa unataka ati ukuje kufanya uchunguzi wa nini? Eh? Unataka tu watoto wake waanze kuhangaika, familia yake inamhitaji. Kwa hivyo wacha huyu mtu aweze ni kuzikwa haraka iwezekanavyo.
I record.
Hataki pale postmortem ikuje kuweze ni kufanywa, manake mimi na wewe tunajua huyu mama amehusika na kifo chake Jimmy, amehusika na kifo chake Jimmy.
Out.
No worries.
Sasa alikuja kubonga na Joshua Arzuisikiza.
No.
Good, Josh. Appreciate it.
No worries.
Oh, there's one other thing. Don't you reckon Mr. Swan has overstayed his welcome, eh?
Yeah, I get your drift, but it might not be so easy. He's here on federal authority.
Joshua, since when were you afraid of a little authority? Talk later.
Haya, aliweza para basi kumfahamisha namna hiyo. Hata hivyo jamaa yetu bado para basi anaendelea kucheki picha yake para basi ni Kare Kamanzi, na anasikia vibaya sana tena zaidi juu ameweza ni kuona kwamba na keti already Jimmy ameshaweza ni kutambarizwa. Walele ye. Sasa alifahamishangwa mbwa mwitu akikuingilia achukue para pa basi bunduki ya wakuti. Yeye alichukua dotono. Yeye aliweza ni kuchukua dotono. Huku unaona kwamba na kiti yuko na hasira zaidi, lakini kweli kuchomoka, aiya, akampata para pa basi Jimmy, akashindwa, Jimmy si umekufa? Ai, kisha kaona para pa basi kuna dinga na mara sasa anaweza na kuchomoka stara kama hiyo. Cheki maneno kucheki, Jimmy ameshaweza ni kutamburuka. Hii ni spirit yake Jimmy yenye sasa haitulii. Kisha na maana Jimmy ni kuuawa, aliweza ni kuuawa. Waona? Sasa jamaa ikaendelea pale pa basi, ikabidi aendelee kukunywa kamnyweso. Olala yai.
Because they own.
Ilibidi aweze ni kuendelea kukunywa kamnyweso. Jamaa wetu ilibidi aweze ni kuendelea kukunywa kamnyweso ala zenye waizi.
5 men,
Alright.
pretty much single-handed.
Sasa anakuja kumfahamisha para pa basi Joshua kwa mwanaketi enyewe, kulingana venye sasa nimeona para ile spirit inanitokea tokea, inamaanisha kwa mwanaketi mdhee chenye na ambacho sasa mimi nafikiria ni ukweli, juu mimi naona hakika mdhee ni kuuawa aliuawa, mdhee hakika ni kuuawa aliuawa. Itakuwa namna gani? Mdhee ni kuuawa aliweza ni kuuawa, akaweza ni kutambarizwa.
You ever loved it?
Walele yayi washalala.
Hapa ni kubaya sana tena zaidi. Ina maana para basi razinzi ni kubaya sana tena zaidi. Aya, hapa manze ni kubaya sana tena zaidi, lakini lazima sasa aweze para basi kufikiria na kufikiria zaidi venye sasa watakuja kuweza ni kupanga. Sasa watakuja kuweza ni kuchora huku wanakuja kuweza ni kubonga venye na ambavyo sasa wanaweza akafanya ili kuhakikisha kwamba naketi Joshua amemsaidia jamaa yetu kupata yule manzi, na pia wamekuja kujua ni nini na ambacho sasa kiliweza ni kumwangamiza yule mzee kwa jina Kipena Jimmy, na ni nani na ambaye sasa alihusika na kifo chake Jimmy. Sikiza.
You think you're missing girls out there, you go right on ahead. I won't stop you. Be chasing a fucking ghost, Jay. You got no witness. You got no victim. No fucking crime.
Belongs to the missing.
Aya, ikawa sasa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo. Jamaa aliweza ni kufahamisha para pa basi Vavarai, nishapata passport ya yule manzi. Kwa hivyo lazima para pa basi yule manzi hayuko mbali sana, lazima yule manzi hayuko mbali zaidi, na lazima nitakuja kuweza nikumpata, na ni lazima nitaweza nikuhakikisha kwamba naketi mwenye namba sasa alinipatia hiyo passport ataweza kunipeleka pahali huyo manzi alipo. Juu mwenye kunipatia passport lazima najua ni wapi na ambako sasa kare kamanzi na karipo shasha.
Fucking
We hapa nakufahamisha sasa mambo imeanza ni kuwa mabaya zaidi.
up a bit of
Jimmy ameuawa juu tu ya mashamba. Jamaa yetu naye sasa amekuja kutafuta para pa basi kamanzi na ambako bado hajaweza ni kufanikiwa kukapata. Paka nashindwa.
You just keep
Kaĩ gũthiaga atĩa? Paka kaanza kuimba kaimba fulani kanaibangwa gũthiaga atĩa? Tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Walikuja kuiza ni kubonga rozinzi. Huku sasa para papasi pia Joshua amekasirika. Joshua ameweza ni kukasirika. Yo nashindwa itakuwaje? Kwa nini sasa para papasi watu wakuja kuweza ni kufanya vitendo kama hizo? Ni kwa nini? Mbona? Na tena kwa nini? Alright. Asante sana tena pabasi bila shaka barabara pumzi kabisa. Ulele yai. Kuja kuangalia para pabasi ripoti pahali na ambapo sasa ripoti wanga zinakuja kuweza ni kuletwa. Washalala. Asante sana. Huko anacheki para pabasi picha ambazo alikuwa anafanya uchunguzi kuhusu para pabasi bila shaka Jimmy, venye na ambavyo sasa Jimmy aliweza ni kudidi. Anacheki anaona hakika Jimmy ni kumalizwa, aliweza ni kutambarizwa. Oh, yeyai. Sasa enyewe Joshua pale pabasi alianza kupatwa na mawazo, ikabidi sasa hata yeye aweze ni kuchukua kisupa maji. Unatorudilera na mundu ndakanywe. Hii, acha tu nikunywe. Aliamua sasa kuweza ni kuvuta kifegi. Unaona? Aliamua kuvuta fegi. Oi. Anashindwa kwa nini? Why? Mbona waweze para pabasi bila shaka ni kufanya kitendo kama hicho. Alright. Asante sana. Hatimaye hapa basi manzi naye sasa para pa basi bila shaka ndio huyo Mei. Mei mwenyewe ndio huyo.
Yes.
Alikuja sasa para pa basi bila shaka kubonga na kijana wetu. Na yale mara na ambapo sasa wamepatana kijana wetu Joshua ameshaanza para pa basi bila shaka ni kumwamini. Alimwambia kwamba kitu wacha tu para pa basi ni kuamini, kama utanisaliti niweze kuuawa ni sawa, lakini nataka uweze nikujua, nataka uweze nikujua kwamba naketi hapa tunafanyishwa kazi ya ukahaba cha lazima.
Just
Hapa ni kulazimishwa, tunalazimishwa tuweze ni kufanya kazi ya ukahaba. Unaona?
you should
Kwa hivyo kama kuna namna na ambayo sasa unaweza ukatuchomoa razuizi, tafadhali fanya namna hiyo. Kama kunayo namna ambayo sasa unaweza para pa basi, unaona unaweza ukatusaidia nayo, unaweza ukafanya namna dhata tuweze para pa basi bila shaka na kuchomoka razuizi.
you think I do what they do makes me no different. It's like you.
Do like the others.
Let me help you.
Alikuja kawiza ni kufahamisha Vavarai.
I need
Mambo namba sasa tumekuwa tukipitia ni mambo magumu zaidi. Unaona? Yale mambo namba sasa tumekuwa tukiweza ni kupitia arzuinzi, hakika ni mambo magumu.
Trust you.
Mambo namba sasa yamekuwa para basi bila shaka ni hatari zaidi. Kulazimishwa kulala na wanaume, kulazimishwa para basi kutumia madawa za kulevya, na si ati ni kwa hiari yetu.
Maybe.
Favari, nataka ujue kwamba naketi, nimekuambia namna hii ndio, lakini tafadhali, kama kunayo njia, kama kunayo namna ambayo sasa hakika unaweza ukatuchomoa nayo arazo hizi, hakika tafadhali uweze ni kutuchomoa arazo hizi na uweze kuhakikisha kwamba naketi tutaweza ni kuenda mbali kibisha. Utuchomoe arazo hizi tuweze ni kwenda mbali kabisa, kama uko na huo uwezo. Enyewe manzi alimwambia ukweli. Na kisha mazishi yake para pabasi Jimmy yalikuta kuweza ni kufanyika arazo hizi.
And commit his body to the earth.
Wakati mazishi yanaendelea, mtoto wake para pabasi Jimmy alimuona kijana wetu amekaa roti kando, kwa hivyo akaondoka kwa mazishi.
And through.
Na unaona Kai, huyu mzee kwa jina Kai, nilikufahamisha umcheki vizuri zaidi. Sasa Kai aliweza ni kucheki na kuona mtoto wake Jimmy anaelekea kwake nani? Anaelekea kwake para pabasi, bila shaka ni kijana wetu. Alright.
Want me to give you this?
Huku alikuja akamwambia Vavarai, babangu ile wakati kabla hajaweza para pabasi kudidi, kuna mambo ambayo alikuwa anakuelezea na aliniambia, alinifahamisha kwamba naketi sasa nikupatie hii. Hii ndio kitu namba sasa babangu kabla hajaweza para pabasi ni kuondoka nyumbani akaenda akakufa, aliniambia nikupatie hiyo bidhaa. Nataka uweze nikujua babako na babangu waliweza kuwa marafiki zaidi na waliishi pamoja, na nataka uweze nikujua kwamba naketi babangu ni kuuawa, ameuawa, hawezi akajinyonga. Tulikuwa tunaishi vizuri na yeye, na kaburi la babako liko ardhi hizo, kaburi la babako liko pale. Alionyeshwa kaburi la babake, pahali babake aliweza ni kuzikwa kijana wetu, na kisha akafahamishwa, fanya vyovyote vile uwezavyo kuhakikisha kwamba na kweti umemfanyia babangu revenge. Sasa akawa kuna vibarua viwili kufanyia para pabasi Jimmy revenge. Kwanza akapata bunduki lake para pabasi yule madhi ambaro sasa para pabasi bunduki ambaro aliweza ni kufahamishwa kwa mwanakiti na Joshua ni la kuweza para pabasi bila shaka ni kuinda. Akaamua sasa kuja kujipima nguvu ya kupima. Ai, bado hajaweza ni kuiva. Oi. Amekuwa hajatumia para pabasi bunduki la sniper kwa muda mrefu zaidi, lakini sasa aliweza para pabasi dhiming dhiming na kisha bado kadi digiri akashindwa, kwani mimi ni digiri. Haya, akaendelea sasa para pabasi ni kutraina, na hakika para pabasi akaona enyewe sasa uregaji shabaha bado para pabasi haujamtoka. Unaona kijana wetu sasa. Kisha akaamua sasa mwenye aliweza kumletea passport ataniambia pahali na ambapo kare kamanzi kalipo sasa.
Come in.
Hicho ndicho kitu aliamua, na kwanza akapitia kwake Mia. Aliamua kupitia kwake Mia. Mia mwenyewe sasa na ndio huyu alikuja kupitia kwake Mia juu anataka para basi pia Mia aweze kumwelezea mambo kadha wa kadha arzuizi.
Grandchildren.
Nah, I couldn't have kids. So I figured sponsors was the next best thing.
Alalayaye. Alright. Walikuja kuiza para pa basi bila shaka ni kubonga arzuizi na Mia uloloya washalala.
Just like
Asante sana tina pa basi bila shaka pumzikisha.
people taking their own lives.
Huko alikuja kuiza ni kufahamishwa Vavarai. Eh? Bado hujachomoka kwa hii kijiji. Hii ni kijiji na ambao sasa haufai kuwa arzuizi.
Pressure.
Unafaa kuwa umeshaenda. Lakini akamwambia Mia, mimi chenye kimeweza kunileta arzuizi ni kwa sababu nataka kujua yule manzi alienda wapi.
Ocean.
Na wewe ni Mia, Unafaa kuwa ukijiweza para pa basi bila shaka ni kujua na kuchunguza kesi kama hizo. Kwa nini bado haujaweza ni kuchunguza? Kwa nini?
My dad was
Mbona bado haujaweza ni kuja kuchunguza mambo kama hayo? Kwani kwa nini? Nini na ambacho sasa bila shaka kinakuja kuweza ni kuendelea? What is going on, man?
Driest land you've ever seen. Now, my daddy was a hard man, but my granddaddy, he was from a different world. Nothing my daddy did could ever please that old man.
Yeah. Alikuja kaweza nikufahamisha na kuambia kitu ambacho sasa niliweza kuambia rafiki yako. Na kwanza hii ni kitu sijaiambia mtu.
Over more.
Sasa mtu kama Jimmy vyenye amekufa, hiyo kifo ni exactly, unaona, kama ya babangu alikufa. Sasa hii mambo ya kuja kuniuliza, oh, sijui Jimmy, oh, unakaa tena unakuja kuniuliza, oh, sijui nani. Hii ni mambo ambayo sasa nataka uweze ni kujua. Unafaa uweze ni kuacha kibisha.
After skipping from town.
Unafaa para pa basi bila shaka uweze ni kuacha kibisha.
No.
Wachana na hii maneno. Chomoka na uende. Chomoka kwa huu mtaa. Hakuna chochote na ambacho sasa para pa basi unahitaji kwa huu mtaa. Wewe chomoka na uweze ni kutamburuka. Unaona?
You might.
Aliweza ni kufahamisha aweze ni kuchomoka. Aweze para pa basi bila shaka ni kutamburuka. Aweze ni kuenda kibisha.
But the flies.
Alright.
Open. Now here we are being civilized to one another.
Akaweza na kufahamisha kwamba naketi, kuna wakati nakuambia para pa basi kwa upole, lakini kuna watu watakufukuza kwa ubaya zaidi. Kuna watu nambao sasa utapatana na wao, na wao hawatakufukuza ati cha uzuri, hawana. Wao watakufukuza para pa basi kwa ubaya. Wao wataweza para pa basi bila shaka ni kukufukuza kwa ubaya. Kwa hivyo sasa hii maneno nambao sasa uko nayo, hii maneno nambao sasa para pa basi bila shaka uko nayo, mimi sitaki para pa basi kusikia. Ukija para kufanya nini? Mimi sitaki para pa basi kuweza na kusikia ukiwa unakuja kuweza ni kuleta mambo kama hayo. Alright. Sasa jamaa alichomoka. Tukuja kumpata Kai. Alikuja kupatwa na huyu sasa pale Mia. Na nikakufahamisha huyu Mia tushajua ni msaliti. Na nikakufahamisha uweze na kumcheki vizuri sana tena zaidi Kai. Manake amini usiamini mtazamaji, Kai alikuja kusukumiwa pesa star kama hiyo. Zile pesa ni za nini? Kisha na maana aliweza ni kumwangamiza Jimmy. Kai ndiye na ambaye sasa aliweza ni kumwangamiza Jimmy. Kwa hivyo alikuja kasukumiwa pesa. Huku anaambiwa asanti kwa kazi uliweza ni kufanya. Lakini sasa kuna kazi ingine yenye sasa tunataka uweze ni kufanya. Uweze kuhakikisha ya kwamba na kweti sasa binti yake para pa basi Jimmy amekufa. Sasa mzee akashindwa.
You want
Ai, kwani unataka nimalize generation mzima?
What you
Yaani niwe baba na niwe mtoto? Ai, hapana.
Want me to do?
Keep her mouth shut. You're doing the right thing. The past is the past. It's time for your people to move on. Tommy, are we right?
Unasikia? Alikuja kamfahamisha Vavarai. Lazima uweze ni kumwangamiza para pa basi Rigathi. Jina lake lingine kumbuka ni Tommy. Alright. Sasa Kai ambaye sasa ndiye huyu Tommy akaweza ni kufahamisha kwamba na keti sasa aweze ni kuhakikisha ameweza kumwangamiza Rigathi. Na unaona anakuja kutega samaki pahali samaki zinakufa zenyewe. Ungeshindwa sana tena zaidi. Nini kinamaliza zile samaki? Hata hivyo, jamaa wetu sasa ameamua mwenye namba sasa aliweza na kumpatia pale ile passport, ataweza ni kumwambia ni wapi na pahali na ambapo sasa manzi alipo shasha. Bash. Aya wewe. Hiyo sasa ni kukaribishwa. Alipata kaka Daniel ndiye huyu Muthee Ndegenye wa huko. Mimi naitwa Muthee Ndegenye kutoka Ihara. Mimi ni mtu na ambaye anaitwa Muthee Ndegenye kutoka Ihara. Wa! Aliweza nikufahamisha kama na kweli sasa. Mimi ni Muthee Ndegenye kutoka Ihara. Welele ya je. Washalala.
Sasa jamaa alimfahamisha, nataka kujua pahali uliona manzi. Uliona pale pa basi kitambulisho chake manzi. Akamwambia nitakwambia, lakini nisiwahi jaribu kukuona tena kwa compound yangu.
Gold.
Mimi sitakagi mambo mengi. Mimi kama mzee Ndegenye, mimi sitakagi mambo mengi. Haya, kama bado hujaweza na kunifollow at DJ Christ Movies, hakikisha umesubscribe hapa kwa YouTube at DJ Christ Movies. Pale kwa Facebook ni jina tu DJ Christ, utapata account ambayo iko na 120,000 followers. Uweze kuhakikisha umefollow hiyo ndio original page ya DJ Christ. Na kisha kwa TikTok DJ Christ the International, utaweza ni kunipata pale. Hapa kwa YouTube DJ Christ Movies, hakikisha una subscribe. Jamaa aliweza ni kuelezewa pale ambapo sasa ile passport ilipatikana, na kwa hivyo alikuja kwanza ni kuchunguza chunguza, cheki maneno. Asante sana. Walalayai barabara kabisa. Alikuja kapata para pabasi hapa kuna kamba, kisha ruti kando akapata kiatu. Cheki, akapata kiatu. Na ukiangalia vizuri utaona hiki ni kiatu cha kagardem, yani ni kiatu cha kasichana. Akaendelea kufuatafuata stara kama hicho kwa maneno walalayaye, akapata kiatu cha pili ya razuizi. Asante sana, barabara kabisa. Anamtafuta yule manzi, yamtafuta manzi, lakini kucheki roti kando, hakika aliweza para papesi ni kuona kwa mwanaketi, hakika manzi tayari ni kuisha maneno. Neme ndiye huyu anafikiria tu venye nambo sasa anaweza kahepa. Kuna kijamaa kilikuanga kimekuja kimeshampatia pale pabasi mokojero uimei. Kumbuka ni kamanze karembo, kwa hivyo wanaume wote wakikuja yeye ndiye wanachagua. Na aliweza na kucheki na kaona sasa Mrs. Lao wakija kuweza na kupanga na aka sense danger. Hapa hapa akaweza na kumpigia para pabasi. Aliamua kumpigia para pabasi kijana wetu Joshua. Aliamua kumpigia Joshua aweze ni kufahamisha kama niketi kuja aweze na kuepesha zoezi. Jua naona ni kubaya. Hune sasa para pabasi ni Tom ambaye ndiye Kai. Toma wakati na ambapo sasa nakuja para pabasi kuweza ni kuchomoka Tommy. Kumbuka yeye ndiye aliweza ni kumwangamiza Jimmy. Aliwezanga ni kumwangamiza Jimmy ambaye para pabasi ni Frank. Aliweza para pabasi kumwangamiza Jimmy. Akaona spirit yake Jimmy. Ayai, wala yaye, salala, shalala, shit we Jesus Christ. Sasa kutokana na chenye ameona, hai, aliona hapana. Itabidi aende akaconfess. Alicheki akaona sasa itabidi aweze ni kwenda kuconfess. Na kumbuka amepatiwa kibarua kingine cha kumwangamiza bintiye Jimmy. Alifanya hivyo kwa sababu ya tamaa, na ndio maana ukasikia pale kuna mwimbaji Mkikuyu ambaye aliweza ni kuimba akasema, pesa pesa oye no citume wĩcirie umo nĩ ngoma, mbeca mbeca oye no citume wĩcirie tulini tililililililili, tululululili. Unaona? Naye sasa Joshua alikuja kampata pale gashosha ambako ni gasaitani. Huyu sasa Mrs. Lao.
What's really going on?
Na akaweza kumfahamisha Mrs. Lao, nataka uweze na kujua kwamba na keti sasa nimeshajua mipango yako yote. Nishajua mipango yako yote. Nimeshajua. Nishajua mipango yako yote. Sasa wakati na ambapo sasa Muthee aliweza na kufika, alikuja akaketi stara kama hiyo kingojea kijana wetu Joshua. Joshua alikuja akamuuliza Baba Rai ni nini? Muthee akamwambia I want to make a statement.
You right?
Uchonjo?
What do you want to do, Tommy?
Unataka nini?
I want to clean the dust away. Make it shine again.
Unajaribu kusema nini? Tiga kwaria na thiomi mundu niki?
I want to make a statement.
Yeah, I want to make a statement.
Nataka kuandika statement. Na yeye jamaa yetu bado para pa basi aliendelea kutafuta para pa basi manzi, lakini kakufahamisha wakati anaweza ni kwenda para kutafuta manzi, hakika alipata Zang akiwa tayari ni kwisha maneno. Mudheni sasa alikuja akaconfess akasema kila kitu venye ambavyo sasa para pa basi aliweza ni kulipa pesa ili tu akuje kuhakikisha kwamba mwanakwetu ameweza ni kumwangamiza Jimmy. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaa ya pesa. Na hata amepatiwa kibarua kingine cha kuhakikisha ameweza ni kumwangamiza binti yake Jimmy. Aliweza kufahamisha, mimi nimekuja nimeconfess, naomba tu pale Jimmy pahali popote alipo, roho yake pahali pema peponi iweze kutulia na iweze ni kunisamea, na hata Mungu aweze kunisamea, na hata niko ndani niweze ni kuzikwa. Alikuja kapata mizoga yake manzi. Oi. Kijana wetu Jason alipata mizoga yake manzi na akapata para pa basi pete ya pili, ama ukipenda earring ya pili ambayo manzi alikuwanga amekuvalia. Oyeyai. Oi. Oi. Oyeyai. Manzi tayari ni kuisha maneno. Lakini sasa jamaa alikuja kuweza na kuchunguza chunguza razuizi. Akaweza para pa basi ni kupata huyu sasa para pa basi ni Joshua. Alikuja kuweza ni kupata kwamba na keti sasa Johnny wameweza ni kuletana juu na kipenzi chake Mia. Alikuja ni kuweza ni kupata kwamba na keti sasa wameweza ni kuletana juu, kumaanisha mambo hayako sawa hata kidogo. Unaona? Alikuja kupata kwamba na keti sasa Johnny wameweza kuletana juu na Maureen ambaye sasa ndiye Mia. Wameweza ni kuletana juu sana tena zaidi, kumaanisha mambo hayako chonjo. Kisha kucheki akapata kare kamanze kwa jina kipenda mei kare kwa kamaweza ni kumdungia mashindano, kwa hivyo faster faster narwa narwa aweza ni kufika pale kwa lile brother pale na ambapo sasa unasikia wale mamanzi walikuanga, lakini jamaa kufika kuulizia mamanzi akafahamishwa mamanzi wameshachukuliwa. Sikiza,
See the girls.
They're not here.
What do you mean?
They are not here.
Fucking girls out.
What are you doing here, Josh?
Josh, unafanya nini ardhi hizi? Nataka mamanzi. Akakuja kucheki na akaona ni kweli mamanzi hawako ardhi hizi. Ai, mamanzi tayari wameshachukuliwa. Mamanzi tayari wameshaweza ni kuchukuliwa.
Mia's not gonna.
Mamanzi tayari wameshaweza ni kuchukuliwa ardhi hizi. Ah, makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi, manake unasikia kwa wanaketi tayari mamanzi wameweza ni kuchukuliwa ardhi hizi na wameweza ni kuenda na wao. Ai, kidogo hivi akaona ile simu. Unaona? Alikuja kuweza ni kuona ile simu, check maneno. Jamaa naye wakati na ambapo anachomoka kijana wetu punde si punde, aya kakurathi atia guku we alipata sasa kuna magaidi na ambao sasa wamekuingilia. Cheki jamaa wetu, magaidi wamekuja. Ai, aniki marenda chunga chunga sana. Aya, hiyo ni guotora, najua hiyo ni bunduki, najua hiyo ni bunduki, na sitaki para papa kukufa. Ai, ikawa sasa ni kitanzi, ikawa sasa ni kitanzi shasha. Majangili wameweza ni kutumwa waweze kumwangamiza kijana wetu. Ah, makosa. Sasa hapa ni vuta ni kuvute, hapa ni vuta ni kuvute, kama jeshi yake ya Michael yenyewe ndio hii ikiongozwa pale na Mwagi Jege, Mwagi Jege, lakini wakarambishwa chini stara kama hiyo, wakarambishwa chini stara kama hiyo, na kisha bado jamaa wetu akaweza ni kutamburuka. Kijana wetu sasa Jason ameshajua kwamba ni keti manza ameweza na kudidi, na kwa hivyo sasa para basi ameamua lazima aweze ni kufanya mambo 1 2 1 2. Alright. Naye sasa para basi Joshua alikuingilia kampata para pa basi Mia huku anakatakata document fulani. Alikuja akapata Mia anakatakata document fulani.
Aya, wewe kwa nini unanistua? Unanistua kwa nini?
You working on
Akaweza kuulizwa kwa nini umekuja kwa ofisi leo. Akaulizwa hata wewe leo ofisi inafaa kuwa imefungwa, unafanya nini hata hizi? Akamwambia ni tu kazi tu hapa na pale. Lakini alimfahamisha, wacha nikwambie, nataka uniambie pahali mamanzi walipo. Juu nilishajua kitambo kwamba nakuetia wewe unashirikiana na Johnny kufanya biashara za ukahaba na kuweza kulazimisha wale mamanzi waweze ni kuwa maprostitute.
all over.
Nataka kujua mamanzi wako wapi. Simple and clear.
Which girls?
Don't fuck with me, Maureen.
Akamwambia usijifanye hatujui chenye nasema. Nitakuitia para pa basi wana polisi. Watakuja watakukamata. Sitaki kujua kana kwamba wewe ni mea ama wewe para pa basi ni mwihau. Mimi sitaki kujua.
There's billions of dollars out there.
Lakini akamwambia kama naketi hata nikikwambia pahali walipo hautaweza nikumekita.
Hostage.
Akafahamishwa kwa para pa basi ma hostage kwa container fulani pahali fulani wa fulani.
Oh, listen.
Wako para pa basi bila shaka ni ma hostage kwa container fulani mahali fulani wa fulani.
Working.
Unaona? Akaweza ni kufahamishwa pale ambapo sasa ataenda aweze ni kuwapata ni wale mamanzi shasha. Aisha.
Not squeaky clean either, are they?
Ni kubaya mtazamaji. Ni kubaya, ina maana para pa basi bila shaka ni kubidi, ina maana ni kunoma zaidi. Alright.
I'll need some bait.
Tell them I want in.
Do you really want in, Josh? Your own big slice of the pie.
Make the call. Or I will.
Washalala. Sasa naye para pa basi kijana wetu para pa basi alikuja akachungulia na akaona pahali ambapo sasa para pa basi Joshua amechomoka, na akaweza ni kujua kwamba na keti sasa mambo lazima ni mabaya zaidi, mambo lazima ni mabaya zaidi. Alicheki na akaona venye hii ofisi imetokwa sio kuzuri. Sasa Joshua naye sasa ndio huyu ni narwa narwa. Joshua ni mbio mbio. Huku sasa jamaa yetu naye sasa aliamua kumfuata Joshua rute kando nyuma nyuma kiwisha. Anataka kuweza na kujua Joshua anaelekea wapi juu hajawahi weza na kuamini ati kwamba na keti Joshua yeye sio msaliti. Hajawahi jua kwamba na keti Joshua hachukuangi zile hongo. Kwa hivyo kijana wetu anamfuata Joshua kwa nyuma zaidi. Anamfuata fuata stara kama icheke. Sasa Joshua naye alikuja, alikuwa ameambiwa ati hapa ndipo pahali ambapo sasa atapata mamanzi, bila kwamba na habari kwamba na kweti huu ulikuwanga ni mtego. Cheke. Aha. Walala yayi. Aliweza ni kukuingilia cheke. Aliweza ni kukuingilia. Kisha kaweza ni kushuka stara kama hiyo kwa disini moja maridadi tena kabambe zaidi. Aliweza ni kushuka disini moja maridadi tena zaidi, kuja kuweza ni kucheki kana kwamba ataweza ni kuwapata wale mamanzi. Raya wewe, fungua, lakini hakuna mtu. Lakini pundi si pundi, ilikuwanga ni setup. Manake kucheki akaona hapa kuna Motina ambao sasa imeiwawa. Hii ni ishara kuonyeshwa utakufa kama Motina. Manake wakati huo huo akina Monoai na kama jeshi yake yote ya Kiamaiko wali kuingilia. Jamaa yetu naye sasa ni fasta fasta, anataka kuona ni biashara gani zinaendelea. Yeye hana habari kwamba na kweti Joshua alikuwa amekuwa set up. Sasa alikuja kuiza ni kucheki akaona Joshua ndio huyu pamoja sasa na wara majangri chacha. Monoai mwenyewe ndio huyu. Oh. Wewe ni mwanapolisi unajaribu kuchunguza chunguza akina nani? Oh. Kazi yako ni ujinga. Unakuja kuchunguza kina nani? Oh, sisi ni hatari sana. Oh, sisi ni wanoma. Jamaa akaweza na kuringa na akaringa kibisha. Kijana wetu alikuja sasa kuweza na kuringa sasa bunduki stand by. Bunduki stand by.
Hey, what's that, man?
Asante sana.
The shovel.
Jamaa kaambiwa sasa, wewe ulikuwa umeomba maombi yako ya mwisho, Maombi yangu ya mwisho. Kaambiwa ndio. Unafaa kuwa umeshaomba maombi yako ya mwisho. Usijaribu kufanya kitu cha upuzi. Hii ni bunduki. Tunataka uchimbe kaburi lako, uchukue geshakuri. Chukua geshakuri ala. Chukua geshakuri uweze ni kuchimba kaburi lako. Tunakataka sasa tuweze ni kukuzika. Sasa jamaa wetu akaweza ni kuona kwa mwanaketi Joshua ameweza ni kuhandwa shasha. Akaweza ni kuona ya kwamba na kweti sasa Joshua ameweza ni kuhandwa. Cheki maneno. Waleleyaye. Asante sana. Mardari. Sasa anakuja kuweza na kuona vijana sasa para pa basi bila shaka mambo ilivyo razuizi.
Fucking.
Ah, ni hivyo, harakisha harakisha.
Nothing personal.
Sasa tunataka uchimbue. Oh, hata tumeona wewe hata unaweza ukaozea hapo. Hatutaki hata uchimbue tena juu hata hatutakuzika. Tunataka ukuliwe na mwewe. Jamaa kacheki akaona Joshua amebaki na mwanapori hapa basi bila shaka na gaidi moja. Oe, pandisha huyo mtu. Ah, chukua mikono juu baba, chukua mikono juu nikuue. Chukua mikono juu nikuue. Oi Joshua. Sasa akaanza kuomba maombi yake ya mwisho. Oi we Mwathani uturaga moyo. Lakini jangili patikana kisha wekwa kando. Asante sana. Rrr. Ikawa sasa ni kitanze. Mwingine risasi ya mguu. Aya wewe. Aya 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 aya. Mbona unanipiga risasi ya mguu? Ikawa sasa ni kitanzi. Ikawa sasa ni kitanzi. Magaidi wanashindwa. Kwani nani na sasa anakuja kutuvamia? Unatoroka unatoroka unaenda wapi? Unatoroka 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 unaenda wapi? Wolele ya ji. Washalala. Rrrr. Huyu kuchukua timu mwenzake waweze ni kuhepa. Wapi? Sasa para basi ikabaki sasa ni kitanzi. Ikabaki ni kitanzi ya razo hizi. Kisha mwingine dhiming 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 dhiming, akaona para basi Joshua akachonjo akaachana na magaidi hizi ni kutamburuka shisha. Wow. Joshua anashindwa ni nani huyo ananisaidia. Hey, hey. Kucheki ni jamaa wetu. Oe Modo. Nimeshajua kama na keti wezi msaliti. Kwa hivyo janta tunafanya sasa pamoja. Babari kama sio wewe ningekufa. Tuvalie sasa ma bulletproof. Faster faster, manake sasa nimeshaweza nikujua pahali ambapo sasa wale watoto na walipo, pahali ambapo wale wasichana walipo, nimeshaweza nikujua. Siwezi pia nikataka para pa basi waweze nikudidi namna na ambayo hapa basi yule manze kwa jina kipenda para pa basi Zanga aliweza para pa basi ni kuweza kuiaga dunia. Hicho ni kitu na jambo na ambalo sasa jamaa yetu aweza kataka. Kwa hivyo ni narwa narwa chacha narwa narwa mbio mbio faster faster. Okay, msijaribu kuingia hapa sasa. Huyu ni security. Simameni simameni, na unasimama hapo. Hebu ongeza gia, ongeza gia. Ai wewe wa mothe, karibu aweza kupitwa na yeye. Geti inapitwa na star kama hiyo shisha. Wa faster faster, narwa narwa waliweza ni kukuingilia, manake wameshaweza na kufahamishwa kwa manake sasa mamanzi wako arazamizia, mamanzi wako arazangwahezi shikumanino. Faster faster chiko maneno faster faster tina para pabasi narwa narwa shasha. Aha, walalaya ye mdogo mdogo shasha, ina maana mos mosa. Wakapata magaidi wameshachukua para pabasi vitu zao kwa sifa ardhi hizi, majangiro wameshachomoa vitu zao kwa sifa. Cheko maneno. Asante sana Tina Ponzi Kibisha Wandada. Aha. Hawana hoja na wafanyikazi, hawana hoja na wafanyikazi, manake wafanyikazi ni watu tu wa hiki kijiji wakaweza kuchukuliwa kulazimishwa kufanya kazi. Hawana hoja na wafanyikazi, wako na hoja na magaidi. Aya, ndiye huyu Kimatuka. Kimatuka sasa amekuja, ni kuihoria kuihoria. Kimatuka yuko ardhi hizi, Kimatuka yuko ardhi hizi, chungeni sana tena zaidi. Aha. Kimatuka Kimatuka para pabasi akarudi kando.
Kisha sasa para pa basi kuna Mwangi Odhuri. Mwangi Unyambo yuko Arrows Mwezi, kwa hivyo itabidi mjichunge. Mwangi Odhuri unakuja kuletea nani ujinga? Wa unapigwa para pa basi na shotgun. Hili ni bunduki na ambalo huanga linatumika sana sana katika uwindaji. Ni bunduki ambalo ni hatari zaidi, shotgun. Asante sana. Aha, mos mos hawana hoja na wafanyikazi. Nishakufahamisha hawana hoja na wafanyikazi, lakini kijana wetu uchunge kwenda kuchomoka. Ya marisasi. Nani huyo? Nani huyo? Sio mwingine bali ni Mosebi Tairi. Mosebi Tairi yuko Arrows. Mosebi Tairi shisha. Mosebi Tairi. Kisha sasa upande mwingine ndio huyu Karuruma. Mosebi Tairi pigwa risasi. Kisha kakuja kuulizwa mamaze wako wapi? Mosebi Tairi na Karuruma. Karuruma kumalizwa. Mosebi Tairi ndio huyu. Akaweza kuulizwa wako wapi?
Girls! The laundry!
Wako kwa laundry. Wako kwa laundry. Faster faster. Ameshajua pahali ambapo sasa mamanzo walipo. Kidogo hivi kale kadege kakapita. Jamaa akajua kwamba na kati sasa hiyo ndege kama imekuja inamaanisha para pa basi Johnny anataka kuweza ni kuhepa. Kwa hivyo lazima sasa para pa basi aweze ni kufanya spidi, aweze ni kuhakikisha kwamba na kweti anaenda sasa kumcheki Johnny, ahakikishe Johnny hakuna para ambapo sasa ataweza ni kuelekea chacha. Nami nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, picha letu ikiwa hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama, na uchunge sana tena zaidi kijana wetu Joshua, manake hapa kuna jangili kwa jina kipenda Kamasi ya Konokono. Kamasi ya Konokono yuko Arrows. Chunga Joshua ya pato risasi, lakini alikuwa na bulletproof. Kamasi ya Konokono amekuja. Kamasi ya Konokono hapa sasa ni kitanzi. Kamasi ya Konokono ako Arrows. Aisha, Kamasi ya Konokono. Mimi naitagwa Kamasi ya Konokono. Hayai, akaweza sasa ni kuchukua pisto mkononi shisha. Pisto mkononi. Pisto mkononi kisha gaidi. Yule sasa Kamasi ya Konokono, yule monoai shisha. Wekwa kando sura hii. Kamasi ya Konokono kitu gani? Wow. Asante sana Mardadi. Pale kwa laundry. Aweze ni kucheki sasa wale mamanzi. Pale kwa laundry aweze sasa ni kucheki wale mamanzi chicha. Aha. Asante sana Maridadi Ponzi kabisa, na hakika leo kuja kuwapata mayai maya matumbi maya mambo akina Mei wamefanyishwa kazi ya ukahamba kia nani, lakini Mei aliweza ni kucheki na akaona Tristan kijana amekuja kuwasaidia. Upande mwingine nako Johnny ameona ndege limekuingilia shisha, na hapa kuna masinari ambaye ni mdedri zaidi. Hapa kuna masinari ambaye sasa ni mdedri zaidi. Huku unaona jamaa yetu inakuingilia faster faster, anasema sasa kuna vijana sasa yule jangili atakuja kuweza ni kuepa, hakuna namna namba sasa yule jangili atakuja kuweza ni kuepa, na unaona kwamba na keti sasa hapa kuna huyu security ambaye alikuwa ameweza ni kulipwa na yule jangili akuja kumwekea ulinzi. Huyu sasa ni security jitu nambaro ni hatari zaidi. Jangili ndio huyo anaelekea sasa kwa ndege, na akichomoka sasa itakuwa tena ni kibarua kingine kuja kuweza ni kumtafuta. Jamaa wetu chunga, jamaa wetu chunga, alikuja kuweza ni kuanzwa. Aya, walele yayi, alikuja kuanzwa na yule gaidi, alikuja kuweza ni kuanzwa na yule sasa masina reshisha salala tinga likapatwa para pa basi risasi ya gurudumu, tinga likapatwa risasi ya gurudumu, kisha rikaweza ni kuruzuma kontrol na kisha kuja kuramba chini, tinga likakuja kuramba chini storo kama hiyo. Jamaa wetu akiwa koropandwa ndani lakini anacheki ati anaona kama na keti Johnny ni kuhepa na hepa, anaona neba Johnny ndiye huyo ni kuhepa na hepa. Rubani wake akaweza ni kugurumisha ndege fasta fasta na kisha kuweza ni kuchomoka huku, naye jamaa yetu sasa para pa basi bila shaka ni kuweza sasa kuweza ni kuchomoka walele yaji huku sasa yule sasa jangiri alikuingilia kama bia, don't move, don't move. Oi. Jamaa yetu sasa aliweza ni kumcheki, lakini yule gadhi aliweza ni kudrop gun, kumaanisha hakuanga na hoja na kumwangamiza. Akaamua kutamburuka, akaamua kutamburuka. Jamaa yetu naye sasa akajikokota, akaamuka, akaweza kwenda kumpiga risasi, akaona Huyu jamaa alikuwa na chance ya kuniua. Angetaka kuniangamiza angeweza kuniangamiza. Angetaka kuniua angeweza para pa basi kuniangamiza. Kwa hivyo akaona pia yule gadhi ako na roho ya utu, kwa hivyo akaachana naye aweze ni kutamruka, lakini gaidi jangili naye akaweza ni kuishia star kama hiyo. Johnny akaweza ni kuishia star kama hiyo. Ah, makusha Johnny aliweza ni kuishia star kama hiyo. Johnny aliweza ni kuishia star kama hiyo, kisha yule security guard akaweza para pa basi bila shaka pia ni kutamruka, akaweza ni kutamruka, na unaona kwa market Johnny tayari ameshaweza ni kutamruka. Ah, makusha. Sasa ikawa ndivyo hivyo. Upande mwingine napo sasa para Joshua aliweza ni kuokoa wale mamanzi. Joshua aliweza ni kuokoa wale mamanzi wote ambao sasa walikuwa wameweza ni kutekwa nyara razo hizi washalala. Asante sana tina maridadi zaidi, lakini alikuja kapata jamaa wetu huku, jamaa akaweza kuulizwa Varai, sasa kuhusu kale kamanzi namna gani? Akamwambia yule manzi ambaye nilikuwa nimekuja hapa kutafuta tayari ni kwisha maneno, manzi tayari ni kabuti, ina maana manzi alishaweza ni kuiaga dunia. Apart from that ni kwamba jangili amehepa. Akamwambia usikuwe na wasiwasi, nishawaitia sasa watu ambao huanga wanadili na watu kama hao. Nimeshaweza ni kuitia watu na ambao sasa huanga wanakuja kudeal na watu ambao wanafanya human trafficking. Kwa hivyo hata waende pahali popote wataenda, in one way or the other, watakuja kukamatwa na waweze ni kuwekwa ndani, watakuja kuweza ni kukamatwa na waweze para pa basi ni kuwekwa ndani, na hiyo mambo itakuwa iko chonjo tena zaidi. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi.
Not that.
Lakini alikuja kumuuliza Varai, hii mambo yote imekuwa ikiendelea na imekuwa ikiongozwa para pa basi na Meya Maria Maureen, imekuwa ikiongozwa na Meya Maureen, lakini all in all hapa basi tumeokoa wale mamanzi na pia zile shughuli ni kama sasa zitakuja kuweza ni kusimama razoenzi, hakutakuwa pale pa basi na mining, wala kijiji hawataweza ni kunyang'anywa pale pa basi, bila shaka ni mashamba. Lakini jamaa akaweza kufahamisha pole sana juu yule manzi ambaye aliweza ni kutumwa pale pa basi kuja kuweza kumtafuta manzi mwenyewe ni kwisha maneno, kwa hivyo usiwe na wasiwasi, but nimehakikisha kwamba na kweti wale magaidi wanakuja kukamatwa na watawekwa ndani, hakuna pahali wanaweza wakaenda. Lile ndege nishaweza nikupatia na kodi zake, kwa hivyo hakuna pahali ambapo wale magaidi watakuja kuweza ni kwenda, watakuja kuweza ni kukamatwa na wataweza ni kuwekwa ndani kwa makosa ya human trafficking. Huku
Need to clean a bit of this dust out of me, Jay.
Huku akija para pa basi kuweza ni kubonga stara kama hiyo, akibaki para pa basi kwa ni mabeshti
Heading home.
Na wakiendelea para pa basi kwa manaketi, jamaa tarudi mtaani, naye Joshua aweze ni kuendeleza kazi yake pale kwa huu mtaa hapa bishi. Nami nikicheki naona picha letu, picha letu, gold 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 gold. Hapa basi picha letu taratibu zaidi, Goldstone hapa bishi, ni mwisho mwisho. Jamaa akaweza na kuchomoka stara kama hiyo, kachukua virango vyake na kisha akaweza na kutamruka huku, naye para pa basi Joshua ama kiripenda Joshua akaweza na kubaki stara kama hiyo, huku para kijana wetu Jinson akichukua ndinga lake na kutamruka stara kama hiyo, akiama sasa kwenda kutafuta mishoni zingine za kuja kuweza ni kufanya na kadhalika. Hapa bishi, hapa bishi, nami nikicheki naona picha letu, picha letu, picha letu, Goldstone, Goldstone, mwisho mwisho kiokobishi ni wako Mansarekta T Opera Anking DJ Anking Christ aka Kemo Ana Kawajir, nani wacha nisiseme arakuja kuweza ni kutabata bastara kama hii kuweza kumkumbuka para pa basi ni Jimmy, na pia para pa basi kumkumbuka babake, manake Jimmy aliweza na kufahamisha kwa manaketi wakati mwingi waliishi para pa basi na babake Arazoinzi, na waliweza para pa basi kufanya mengi pamoja, huku Akabaki kuomboleza, manake ameshajua babake aliweza ni kudedi, maze na ambaye aliweza ni kuja kumtafuta pia ameshaweza ni kudedi. Watu wengi na walicheza para pa basi kuweza ni kuja razinzi pia waliweza ni kudedi, huko anamkumbuka para madhe star kama hiyo, madhe akimwelezea kila kitu ambacho kiliwezanga ni kufanyika hapa bishi hapa bishi. Nami nikicheki naona picha letu hakika likawa ni tamati stara kama hiyo. Jamaa kabaki kuwa na huzuni sana, manake mtu ambaye angeweza ni kumfahamisha story ya babake tayari ni kuisha maneno, lakini all in all, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho wake. Kama huja subscribe, hakikisha umeweza ni kusubscribe at DJ Christ Movies, otherwise picha letu mwisho mwisho. Hadi hapa basi, wakati mwingine papa hapa kwenye mitambo ya DJ Christ Movies, tutaweza ni kupatana papa hapa kwa utaratibu zaidi. Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe at DJ Christ Movies, na mambo yote yatakuwa yako chonjo tina zaidi. Na waheshimu na wapenda na waenzi inshallah. Mwenyezi Mungu aweze para pabasi bila shaka na kuwalinda, awapatie baraka zake ziwanyeshe kama mvua, maisha yenu yaweze kuwa ni maisha mazuri zaidi, na Mungu atupe afya, upendo na tuweze ni kuishi kwa amani pamoja. Otherwise, Godstone mwisho mwisho.